Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you're new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. In case you are my new follower, you are seeing me for the very first time. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen on TikTok, 0727 846 930. So we are live on YouTube, Facebook, and TikTok at the same time. So karibu sana. This is our daily show that we do every weekday. It starts from 11 up to 1. Kama tujaanza 11, tutaanza 12 ama tutaanza 1. But today I'm a bit late, tumeanza 2. So najua kuna watu walikuwa wanategea guy like mom kunaendaje. Oh, babe anasema mwizi wa TikTok ameingia. Karibu sana. Nimekumiss, nimekuona ukifanya challenge. Naomba tu ukipata chance ya kupanda juu ukuje utuambie umeiba nini leo. Niko poa, niko poa sana. Karibu kwa show by the way. So guys, ukisikia kuna kelele kwa TikTok unaweza enda Facebook. Facebook ni The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Petronila anasema ya kama mimi uko aje? Niko poa sana. Ukisikia kama unataka kusikia sauti yenye iko YouTube inaongea aje, unaweza kuja YouTube. Ukitaka kuingia Facebook unaweza ingia Facebook. Lakini nawakaribisha sana. Mama ke Siri anasema hi Lucky Mum, hi. Karibu sana. So guys, nataka kuambia by the way, nimeona kuna watu wananichokoza. Lakini sitaki ukinichokoza tunamalizania tu kwa space. By the way, sometimes pia mimi naweza kuwa nimeenda wrong somewhere, but you are allowed to correct me. Ukini correct roho safi, I appreciate because we are learning on the process. Najua kuna watu wanasema alienda Saudi ni siku moja sasa anajifanya kujua sana. Ninajifanya kujua sana because I do more research. Saudi sikuenda, nilichungulia. Nilifika Dubai nikachungulia Saudi Arabia nikarudi, but nilirudi kufanya more research. At least kama naweza pata information inaweza saidia watu wengine, I can share with my family. D. Ha? Kuja. Aha. So guys, kuna kitu nataka ku clarify because there is a comment niona mtu alimake na nataka kuambia mkiwa hapa na mniulize, niweke simu kwa moto. Boda na mniulize. Nilikuwa nimesema huwezi pita kwa airport kama hauna exit. Na kuna watu walikuwa wanapinga wakisema exit imetolewa. Kama exit imetolewa watu hawangekuwa wanakaa deportation. Mtu anajilipia ticket anaenda. But kwa sababu bado exit inahitajika, na exit hakuna mtu atakwambia ati nitakupea. Exit unapewa na boss wako peke yake ama embassy ama ofisi, kulingana uko kwa situation gani. Kama uko kwa boss wako na unaenda nyumbani, boss wako anaingia kwa Absher. Ni kwa app inaitwa Absher, ni kama eCitizen ya Kenya, vile unaweza ingia upate information yako yote. So boss wako ndio anaingia on your behalf because is he or she is your employer. So akiingia anaweka information yako ya ikama, ndio hiyo exit inakuwa generated, alafu unaruhusiwa kupita airport. Na hiyo ni sheria ya Saudi Arabia. So na kama uko Oman, exit ni boss wako a cancel visa ndio upewe karatasi itakuruhusu wewe kutoka Oman. Same same na Lebanon. Ni kitu inatakikana au bosses wagharamike. They have to pay tax because wanakuchukua wewe kama mfanyikazi wao. So guys, hapo ndio nilikuwa naambia mtu anasema ati wewe unaambia watu unawabukia ndege na wana exit. Naweza bukia mtu ndege hata kama ako Kenya na anaenda South Africa. Anahitaji exit kutoka Kenya kweli? Hapo ndio naona tu kwa tunapatana vizuri, but exit ukitoka hizi Gulf countries lazima. Valerian Kerosi ako Facebook anasema hi Ruth na kuona, karibu sana. So guys, najua Ramadhani inakaribia, nataka kutia watu nguvu, kuwatia moyo, jikaze. Najua kuna watu wengine walikuwa wanasema kwani Lucky Mum huwa wanapikanga wanaweka hii chakula inaenda wapi? Wanataka kurahisisha kazi. Okay.
Penina anasema kuna sister yangu aliiba ID yangu na documents zangu akaenda Saudi. Sasa nime replace ID, naweza tengeneza passport niende? Sasa utaenda kutengeneza passport na the same same ID because the fingerprints zitakuwa tofauti. But are you going to use the same same ID to replace the passport, to get the passport? That is my question. Because kuna vitu zingine utajipata kwa shida nazo. Are you going to use the same ID kutafuta passport? Because ukiangalia passport ID itakuwa inasoma same village kila mahali. Na ukifika pale immigration alafu uambiwe ingia kwa hii room kando ushughulikiwe na mapolisi. Sometimes angalia the consequences. Utashikwa, utashikwa na kitakuramba sana Penina. Kwa hivyo umesikia ameenda huko Saudi kuna mazuri. Unajua kuna watu wanaendanga na hata msichana mwingine alituambianga alienda na ID auntie yake. Pia auntie yake anataka kuenda sasa Gulf juu aliona ule alienda na ID yake. Lakini utashikwa, sikudanganyi. Utafika tu pale immigration kila kitu kila kitu, alafu uwekwe kwa karumu uambiwe tulia hapa kwanza. Niko na boss Saudi ashalipa contract na niliconnectiwa na my friend agent anaitisha 13K ya medical. Block agent apumzike. Agent wanataka vitu za bure. Hao mabosses huwa wanashughulikia kila kitu. Penina mimi naweza kuadvise na ile akili yangu ndogo, you use a different ID pia wewe kushika. Kama kuna mtu mwenye hataki kuenda na hajaishika passport, utumie hiyo. Kama atakubali kukupea, kama sister yako aliiba, wewe usiende kuiba. Omba ule mwenye hataki kuenda mahali akupe. Hi like mom, mimi niko na cousin she's missing since 14th January, alikuwa Dammam but hajaitupa namba ya ofisi boss juu aliulizwa tu kama mtumwa. Tunahitaji namba ndio tunasaidia mtu. Kama uko na picha yake, we are going to use the photo kumtafuta because most of the time kama kuna mtu anahitaji msaada huwa analetanga hapa kwa mtandao, wenye wanamjua watasema tulienda na yeye. Unaona? Mama, ukienda Kenya na do ya Gulf inabadilishwa kwa Kenya. Yes. By the way, kuna watu wanaambiwa ati unajua nini? Leta hiyo pesa upewe dollars Saudi Arabia, ukifika Kenya uchange kwenda Kenya. Fika Kenya pale airport kabla hujakuja kukutana na familia. Hapo kuna watu wengi wanabadilisha hiyo pesa. Wacha kusema ati oh, unaenda utengenezewe ikuwe dola, inaendelea kureduce. Wewe kuja na hiyo pesa hadi airport Nairobi. Mimi nilikuja na pesa yangu pale nikabadilisha. Hata kama rate sio nzuri sana, lakini itakuwa na difference kubwa. By the way, yule msichana wa Lebanon alikuwa anaitwa Damakli alipatikana. Kuna mtu alisema alimuona kwa police station fulani, but information yake sio clear. Kuna mtu alisema alikuwa amemuona kwa police station. Ati anaonekana on Wednesdays only, but bado we don't have clear information. Yeah. So watu waanze kupanda. Naona leo naona TikTok kwani mlikuwa active aje? Watu waanze kupanda, nimeona wanatuma request. Tusikize, if you have a question you can ask. And then nataka kuambia watu kitu moja kabla sijapandisha watu. Endeleeni kutuma request. Kuna msichana jana, imagine kama mwenzako ako na shida na amekurequest akasema maybe wewe unaweza kuwa uko na credit, mimi maybe nakaziwa kushika simu, nitafutieni Lucky Mum. Hao ni watu wenye unapata tumeongea na wao, nimemwambia nitakusaidia, yes, but I need these details. So anakuambia wewe ni uko na credit, maybe pigia mama yangu ama baba yangu nyumbani. Badala upigie familia yake, unakuja kwa Lucky Mum unaanza kuniambia kabla sijatafuta wazazi wake, nataka unielezee vile utamsaidia. That is the condition I have. My friend, ukikuja kwangu na hiyo attitude, nitakupeleka mbio, I promise, nitakupeleka mbio. Juu unataka kukuja, nikawa unataka uende kwa Coca-Cola uambie hebu nipatie hizo ingredients za kutengeneza hiyo soda. Aki nitakupeleka mbio kwa sababu nasikia kama unanidharau. Unajua sometimes let's respect other people. Mtu umetumwa uende upigie familia ya mtu simu na mtu ako kwa shida, alafu unarudi kwa ule mwenye unataka awasaidie. Mimi Ninaambianga watu mimi sifanyi kazi na embassy, sifanyi kazi na serikali. I'm sacrificing myself to help strangers. Unaona? Wenye si wajui ngo, but because they are human beings and I feel like wanahitaji msaada. Halafu mtu anakuja anasema, nataka kwanza unielezee, sitaki mambo mingi, kale kama msichana wewe. Ihi. Usidanganyike siku ingine. By the way, alikuwa ananiambia, unajua sasa unanijibu aje? Nikamwambia mama, msichana mwenye ako na shida tumeongea na yeye tukaelewana. Na mimi nitamsaidia vile nasaidia watu wengine. Hebu nielezee vile unasaidianga watu wengine. Aki nilichoka. Aki nilichoka, sidanganyi. Aki pia mimi ni binadamu na huwa nachoka. Kama usikuje kuniuliza vile nasaidianga watu wengine, ni kitu iko open. Huwa tunasaidia. Unaona? Tunasaidia na watu wa The Lucky Mum Family. Na nikikwambia tienda utafute Lucky Mum, na ni mtu ananijua tu vizuri sana. Alikuwa anasema unajua naonanga unasaidianga watu lakini sijui vile unawasaidia. Hiyo ni kunijaribu bana. Mimi sita kuelezea zaidi. Mimi huwa nachoka. Haki hata ule msichana alikuja akaniambia a a. Alikuja akaniambia hapana, Lucky Mum, I'm sorry, sikujua nilikuwa akaandikia tu message refu paragraph. Kai mimi siwezi soma hizo paragraph zote. Hata sasa kama hivyo ndio unanijibu, usio lazima umsaidie. Ni lazima nimsaidie because anahitaji kusaidika. Wewe ni ng'ombe. Msitume mabroka wakuje kwangu, watawaharibia, alafu mtaanza kusema Lucky Mum ni mbaya. Kama uko na shida, mimi ni binadamu na nitakusikiza wewe mwenyewe ama mzazi wako. Kwanza mimi nasikizanga wazazi vizuri sana, lakini gaidi naweza kuleta mbio alafu tuingie line moja, lakini wazazi, ninaheshimu wazazi. Nikiona mama anakuja kuniambia Lucky Mum, nimetumwa na msichana wangu, namsikiza. Baba anakuja kunitafuta, namsikiza. Lakini gaidi mwenye hataki kufanya kazi pia tunasukumana kwanza, nikiona amelemewa ndio tunaanza kufuatilia. Kuna magaidi wanakuja kwa inbox yangu nawaambia change attitude. Au hata siendelei zaidi juu nasikia tu mtu anasema Lucky Mum, mimi nimechoka, sina mgongo, sina mguu, siwezi kugawia yangu. Uchange attitude, ufanye kazi. Lakini mzazi akikuja niambie this is what is happening, nimeongea na agent ananirushanisha, mtoto wangu simpati, mtoto wangu anapitia hivi. The way I listen to parents is ni different na vile nasikiza magaidi. Unaona, alikuwa ananyesha na akaingia wrong number maybe, lakini hawezi kuwa ananinyeshea. Nilimkataza na nikamblock, nikamwambia enda apumzika, wachane na mimi. Sasa unaweza enda aje uanze kuambia mtu hebu niambie kwanza. Tulikuwa na cases mingi, lakini lazima pia tuheshimiane. How Mom Debra, nimetoka Saudi last year without exit, can I go before Kinidambe advice juu sikukosa? By the history ya exit, wacheni niwaambie kitu moja. Kama ulitoka last year, exit ilikuwa imeanza kufanya kazi. Kama ulipita airport, inamaanisha ulikuwa na exit, kwa sababu huwezi pita airport bila exit. Kitu utafanya kama unataka kurudi, enda kwa agent umwambie kuangalilie kwa system. Lakini siku hizi pia agent wameanza kutumia hiyo kama excuse ya kukula nayo. Hata kama umeblokiwa, hata kama hujablokiwa, atakwambia umeblokiwa, nataka unitafutie 30K nikutoe block. Pia hapo wanakulia hapo. Lakini ukianguka kwa mikono ya agent mzuri atakuangalilia. But for me sijui kuangalia. Hapo nao nitadanganyana nikianza kusema ati najua kuangalia vile mtu ameblokiwa, I'll be lying. But unaenda kwa agent. Na exit sio lazima upewe kwa mkono. That is an electronic receipt. Inatumwa tu electronically kwa system. So kama wewe ulitoka Saudi Arabia au kukosa, ulipita airport, then it means ulipewa exit. But sasa hujui kama ilikuwa ni entry exit visa ama final exit visa. But ukienda kwa hao agents, because they have done enough research, watakuangalilia waone kama ulipewa final exit utarudi. Lakini kama ulipewa re-entry ilisha expire, huwezi rudi. Na niliambia watu unaweza rudi na re-entry exit. Re-entry exit inamaanisha unaenda kwa the same house. Unaweza rudi na re-entry exit na uende different house. Hiyo tu inahitaji mtu mwenye ako na akili ya mbio mbio. Ikiwa umepewa hiyo re-entry exit visa tuseme inamaliza 30 days. Ukirudi within 15 days ama agent akutafutie boss within 15 days, Utaenda bosi aanze akuandikishie contract fresh. Kwa sababu utarudi na hiyo re-entry, kwa sababu pale airport wanataka do you have a visa showing that unarudi. Utarudi, utatafuta agent akutafutie boss, uende uanze kazi na boss mwingine na akutafutie makaratasi. Hiyo ni ya wale wenye wanasikia haraka. Lakini ukingoja i-expire hautarudi. Yeah. Wacha nipandishe watu kwa TikTok tuendelee na show. Mam Twins, umepanda hapo juu na nyimbo ama umeanza kusherehekea? Mama Ketresi mambo. Miriam Auto anasema hi like mom.
Poa sana mama.
Doris Murata anasema
Aki mi sina wimbo.
ni nini kwa background yako?
Aki mamlaki hakuna hata niko kitchen hakuna wimbo.
Nini unafanya kitchen saa hii?
Ndio namalizia kuosha vyombo.
Eh.
Hii ni time ya Waislamu mama.
Ngoja kwanza nini? Ngoja nitafute huyu wa sijui Kilele wote ananyonga inbox ni block yeye.
Hii ni ya
Aenda nyonge na wakori, na wale akina Mahmudi. Wale wa Mahmudi aenda nyonge na wao, wacha ni mblock. Yeah. Anaitwa sijui wa Kilele sijui what. Nimesha mblock. Watu mnataka biashara zenyu hapa za matakataka. Nitakuwa na wablock tu saa hiyo hiyo. Hapa hakuna watu wananyonga. Hapa tuko serious business. Yeah. Naona ni kama guest imejaa. Okay, Joan mambo,
Poa sana.
karibu kwa show. Imefika wakati wa maombi ya saa 9 ama ni saa 8?
Asante. Ya saa 9.
Watu wa Omani sisi tuko 3 saa hii.
Kwa hivyo ni Omani wanaimba, lakini si mute basi kama wanaomba ama mnataka tuwaogope?
Ni mama twins. Ni mama twins.
Ni mama tu.
Aki sina, mimi niko kitchen sina wimbo.
Hebu mute kwanza tusikie.
Wacha nimekumute Mama Twins kwa sababu tunataka kuombewa, lakini sio sahi. Anyway, John, tuambie mambo.
Haijafika bado, haijafika maombi.
Poa sana.
Poa sana.
Ulikuwa unasema ati kama mshene ilipotea. Niliona comment yako mahali Facebook.
Hapana, sasa ulikuwa umepotea.
Si ndio nataka watu wajue wanasomanga comments. Huwa wanasomanga comments. Sina kazi ya kufanya mimi, lazima niingie kwa comment section. Niliona ukisema sasa ulienda wapi, mshene ilienda wapi? Sisi tuko base bado.
Mm.
So far umejipanga aje na Ramadhan?
Sisi bado tunangoja, sijui inaanza kesho kutwa. Watu wa Saudi ni kesho.
Ni kesho.
Itaanza nini tofauti tofauti? Nani wameona mwezi?
Oman nasikia inaanza kesho kutwa, sio kesho.
Mm.
Mm.
So far nilikuwa naona mtu akisema ati sisi wa Omani hata tujui kama kuna Ramadhan. Kwani Omani Ramadhani yao inakaa aje?
Niko wengine tumechoka mpaka tunasikia kurudi nyumbani.
We, iko iko, nimeosha ukuta mpaka nimelala.
Kwani wakati wa Ramadhani ndio watu wanaoshanga ukuta?
Eh,
We, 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 we. Acha ndio tunaosha ukuta.
Na mi hata sijaosha.
Kwani huwa wanaona mwezi? Si mtuambie basi, kwani wakati wa Ramadhani ni nini wanaona? Sio mwezi?
wanatumia kuona mwezi.
Wanaona mwezi.
Si ni mwezi wakiona ndio wanaanza, ama mimi ndio sielewi?
Ni hivyo.
Yeah.
Lakini sijui ni kwa nini Saudi wanaanza kesho.
Kitokezea. Maybe yao itaonekana kesho ama imeshaonekana. Hata hiyo ukuta unasema ndio hiyo msichana mwenye alikuwa anataka msaada alikuwa na anaosha hiyo ukuta akaanguka. Bosi wake akakuja akamsimamisha kwa lazima ati anajifanya aendelee na hiyo kazi. Na amelemewa, ni mnyonge.
Migongo hatuna. Hatuna migongo mama.
Wacha ni wachaka sifu, mi nimefika. Ngoja. Kwani hiyo ukuta kwani mnaosha aje? Hebu Lydia tuambie vile inaoshwa, at least wale wageni wenye wako nyumbani mtu aweke hiyo kwa akili yake. Ajue vile ataanza hiyo ukuta.
Unatumia sponji na sabuni na maji, na ukumbuke umepanda huku juu na ngazi. Halafu unasukua vile inafaa.
Debra, mimi nilitumia steel wire.
Unasukua vile inafaa.
Mimi nilitumianga steel wire, tangu hiyo siku sijaiambiwa nioshe ukuta.
Kwani imechorwa?
Wewe si uling'oa rangi yote.
Ah, ukatoa rangi. Ukatoa rangi.
Kuna mahali kulikuwa kumeandikwa na makaramu na watoto, so akaniambia enda ulete sponge usugue.
Shiron Mosque.
Mi nikaenda jikoni nikachukua steel wire, nikasugua kabisa mpaka ikatoka rangi. Alafu akakuja akaniambia umetumia nini? Nikamwambia ni sponge. Akaniambia wacha wacha wacha, wewe unatumia nguvu mingi sana. Tangu hiyo siku sijaiosha mimi.
Ndio maana upendi ujinga.
Sipendi kabisa, sipendi.
Ndio maana upendi ujinga. Guy, so kwa hivyo aliogopa.
Sipendi.
Kwa hivyo aliogopa hata maybe hata kuambia tena kama unaweza tumia nguvu na sponge tu na ukatoa rangi unaweza wafinya finya hiyo nyumba.
Mimi kila kitu akiniambia ninatumia nguvu kusugua mpaka anaona huyu kweli amesugua. Ananiambia wacha, wacha ikae hivyo.
Kwa hivyo lakini anafurahia ukwe wewe ni bodyguard wake, kwa hivyo in case of anything utamprotect juu uko na nguvu.
Yes, sasa mimi ni kama bodyguard huko, hata wakiendanga nje ananipeleka tu, ananiambia kuja tuende course. Kuna siku tumeenda tu kwa mall, msichana wake anakuanga mchokozi, msichana wake mkubwa anakuanga mchokozi.
Mm.
So hapo kwa mall kulikuwa na watoto wenye walikuwa wanacheza.
Mm.
Sasa huyo msichana akatangulia hapo mbele, yeye anataka tu kuangalia asuie wengine.
Mm.
Sasa kwenda kuzuia msichana mwingine akakuja akamsukuma huko upande, kumsukuma huyo msichana alikuwa anataka kumpiga.
Mm.
Mimi nikaingililia huko nikawashika mikono wote.
Mm.
Kwa sababu akaniambia, hey, you are good. You are good. Sasa
Bodyguard.
hiyo story walikuja wakasambaza hiyo story kwa watoto wa majirani, akamwambia huyu msichana ni mzuri. Sasa huyu atakuwa tu tunatoka na yeye tunaenda mahali, mimi sitaguswa. Wakenya ni wazuri.
Huyu sasa anatoshana aje? Mwenye uliprotect anatoshana aje?
Tunaogopwa.
Sasa mimi ninaogopa, hata huyo msichana ananiogopa walai.
Wakenya tunaogopa.
Haezi niongelesha kitu sana.
Mm.
Ni msichana mkubwa, ako na 32 years. Ni mkubwa.
Hiyo si ni mama eh.
Ni mama but hajaoleka. So unaona sasa mimi sijui mbona hajaoleka.
Mwenye anamuoa maybe hajazaliwa.
Huyu so mwenye uliprotect alikuwa ni mama.
Hajaoleka. Eti
So mwenye uliprotect alikuwa mama.
ni msichana mwingine pia walikuwa wanataka kumpiga, anamwambia mbona unanizuia mimi nisiangalie.
Eh, kwa hivyo lazima wewe utaonekana bodyguard eh. Kwa hivyo mmesikia hiyo ni siri. Kama uko na nguvu kidogo kama mimi kidogo tu hivi. Unaweza sukuma sukuma watu hivi na mikono. At least wanakuheshimu by the way. Na acha nikwambie tena siri moja. Unajua Waarabu ndio unasikianga watakangi watu duba duba hivi hivi kama mimi. Sasa hiyo ni Mwarabu hawezi nipenda nimfanyie kazi. Juu anaona kama unaweza mfinya tu mweke kwa mfuko. Lakini pia sasa ukianguka kwa nyumba yake naona uko strong. Utafanya kazi mzito mzito, lakini atakuwa na feel niko na security, niko na security. Sure. So kama wewe tumia nguvu yako vizuri, na tena kama wewe ni mnono, sasa hiyo umekasirika, Mwarabu anajikunja.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Hapana, hata sisi Wakonde huwa wanajikunja. Mimi kutembea tu hivi kama nimekasirika, anajikunja mbaya sana. Kutembea tu.
Mimi sasa akiniona nimeanza kuongea Kisungu, akiniambia kitu nimwambie what, nikimwangalia what, anashtuka.
Ah, ah. Ni waoga. By the way, kuna huyu anataka saa hii hawataki shagala mkubwa, wanaogopa, wanaogopa. Hey. Kwanza ndio maana hata
Wanaogopa lakini hawajui hata hao wadogo ndio wabaya sana. Mimi
wewe unaweza kuwa mdogo mbaya, lakini watakupiga vizuri, lakini wewe mkubwa anakuogopa tu, wanaogopa hawa.
mimi sa, Sahii hakuna kitu yenye wanaongea, si wanajua Ramadhani ile nilikuwa nataka vita. Sasa sahii wananyenyekea, wananiambia chenye unataka kupika upike ukule.
Kwani walikuwa wanataka ufunge?
Si last Ramadhani tulikosana na wao nikafuruta hao wengine. So sahii hakuna mwenye ananifika karibu. Nikikataa nimekataa.
Lakini wakati sasa wa kufunga sasa hufai kuchokoza Mwarabu, unamukaribisha kwa dhambi. Sasa ukikuwa na kichwa sijui kama atakasirika, mi sijui kama wanakasirikanga, lakini saa hizi tena time yenye utakuwa unapewa ati kitu unaonja, anaweka tu masupu, wewe utakuwa muonjaji. Juu anasema yeye amefunga. Mtu anaweka tu kasupu moto anakuwekea kwa mkono, anasema test test, ama akiona hutaki kutest vizuri anatest, alafu anatema.
Mimi nawakataza. Nawakataza mi nawakataza nawaambia nilipika chakula yangu nikakula. Sitaki kutest.
Tunaonja na kijiko na kurudisha, nakwambia, eh?
Aki.
Nakwambia sio mchezo.
Mimi huku wanatoka choo na wanaangukia chakula.
Kwanza wangu wanasemanga
Eh.
una ni kama unafikiria wako wamefunga, utaona tu watu wamelala, lakini ukisikia tu maombi imeanza, hapo ndio unakimbia unapenda.
Kwanza Hiyo time yenye wanafungua wataweza kukula msima msima.
Haya, sasa inabidi uanze kupanga hizo vitu mapema 15 minutes ama 30 minutes earlier. So ikifika ni kufungua, mtu hata kuosha mikono ni shida. Anakimbia na kufungua. Hiyo vitu yenye uko una test unawaigine saa hii utatest. Chumvi iko sawa. Sasa sijui wengine watasema kama haiko sawa iongezwe, alafu zenye wanafungua wapate chumvi ni mingi. Kisha utakaa kwa hiyo jiko. Ramadhani inakuanga na mambo yake pia. Ah ah. Ramadhani inakuanga na mambo yake pia by the way. So Petronila, ule rafiki yako alienda wapi ule workmate wako?
Hey, mimi hata niliwapata juzi tu wakiniongea na madamu wake nikanyamaza tu.
Kwani walikuwa wanakuongea aje?
Sina haja na yeye. Eti hiyo siku huyu mshosho alikuwa ameenda, nilikuwa na kazi kidogo. Si kazi ikiisha unaingia kwa simu yako.
Ah,
Alafu madamu wake akaanza kumwambia eti analala, hakuna kitu chenye anafanya, si angekuja akusaidie.
ah.
Na niliwasikiza tu hawakuwa wameniona. Nikawaambia okay. Huyo madamu wake akaanza kusema eti chakula ya usiku imeiva. Na hakuwa anamaliza hiyo kitu. Ah, mi nikanyamaza nikasema ah, hiyo kitu ni kitu kidogo sana kwangu. Iko tu, ako tu, lakini mimi sina ubaya na yeye na sitamuonyesha anything.
Lakini sasa yeye bado ameangusha bendera ama hiyo ni maisha yake ya kawaida? Kila mtu afanye kazi yake by the way. Na kuna msichana nimesikia ati alikuwa kwa nini wenzake walikuwa sijui walikuwa wanamfanyia nini, walikuwa against yeye, akapigia mamake Kenya akamwambia mimi au wafanyikazi wenzangu hawanitaki, lakini huyo msichana alikuja akatoka kwa hiyo nyumba. So huyo demu mwenye hawakuwa wanampenda akaandikia kazini yake message akamwambia ati fulani ametoroka, lakini familia yake ikipigia boss, boss anasema nilimrudisha kwa ofisi. So hata tujui ni nani anaongea ukweli by the way. I think that case I'm going to do a follow up. Na sijui mbona watu wasipendane.
Hiyo Rakmam
Juu sasa kama Petronila wewe na huyo rafiki yako ampatani, lakini kuna mahali penye itafika mwisho.
Rakmam nitaweza kuambia hiyo itaweza kuwa ukweli sometimes because mwenye alikuwa before aende, mimi sikuwa na wakaribia wao. Huyo alikuwa anakuja naye alikuwa kwa madamu mwingine, alikuwa anakuja wanakaa pamoja, hata kunisaidia hakuna cha kunisaidia, wanaenda wanakaa, wanaenda wanakaa, mpaka sasa inabidi madamu wao wanawaita wanawaambia kuja msaidie mwingine. Yeye alienda, ilikuwa Disemba, Alienda.
Lakini hiyo kiherehere ya kusema unasaidia mwenzako, unamsaidia kwa nini? Kwani wewe unalipwa mara ngapi? Basi kuna watu wanakaa mahali pao wanafanya kazi.
Si
Ha?
ndio nilikataa nikamwambia mimi sikuji kusaidia kitu hapa hata.
Unajua hii story ya kusaidia mtu, unapata wengine ama maybe ni sufuria mtu asubuhi vizuri. Kuna mwingine ako na nguvu. Yeye baadaye tu asugue polepole vile ameona mwenzake anasugua anakuja na kwa outsmart. Mpaka boss wako anaona kama wewe uko hapo unakula tu. Hujui kazi. Unakuza hii ni mkono mwenzako anaosha sufuria vizuri mbona uoshi wewe?
Sasa hapo si unaonekana mbaya.
Si ndio? Lakini na maybe wewe unaosha na roho yako moja. Lakini hiyo mambo ya kukua na kiherehere kwa mtu kwa place ya kazi ya mtu hapana. Kila mtu azoee mahali pake. Huwezi jua vile anafanyanga. Unaenda mtu anasema madam, hicho yako ni chafu, haijasuguliwa vizuri. Mtu anasugua. Mtu anasugua mpaka anakuacha ni kuweka chini wewe. Kupandisha na kelele, ukuje ukiwa umejipanga. So afadhali kila mtu afanye kazi yake. I think kufanya kazi yako itakuwa kitu muhimu. Mimi niko shule, wewe
Unajua sasa ni vile mimi niko kwa shosho, hapo ni kwa kijana. Sasa huyo madamu anatakanga mimi nitoka hapa niende kusaidiana chini.
Usikubali. Wewe shikilia hapo, usilegeze kamba, kwa sababu unalipwa mara moja.
Sikubali.
Kwani kuna wakati mwingine anasemanga unakujanga, acha nikuongezee hata 1 real.
Hakuna siku, hakuna siku.
Usikubali, unaona hiyo afadhali hivyo, kwa sababu mi na prefer hata ufanye hata kama nyumba itakuwa kubwa, ufanye kazi peke yako. Juu ukikaa na mwenzako maisha inakuwa ngumu. Wewe kaa uko na mwenzako, nimeona mwingine amesema yeye ako na Philippine, aki anamwekelea mambo. Hiyo ndio tabia ya kufanya sasa na watu wawili. Lazima kuna mmoja ataonekana mzuri, mwingine aonekane mbaya. Afadhali tu ukae peke yako na ung'ang'ane na kazi yako.
Lakini hiyo si sasa, imagine mnatoka nchi moja alafu mwingine anasengenya mwingine asifu huyo Mwarabu ni mzuri kwake. Ajui kama wanabadilika kama kinyonga.
Wewe jinyamazie.
Wewe unasema nini?
Kimulamba kimulambe peke yake.
Wewe unasema nini? Watu wanaenda wanaambia Mwarabu, mtu anaenda anamwambia Mwarabu, unajua huyu Kisii na hawa ni wachawi, hawa ni Wakikuyu, hawa ni wezi. Wewe unafikiria wanasemanga nini? Watu wengine ni wajinga. Mtu anaenda anaambia tu Mwarabu tu ako ni Mkisii na maybe kabila ingine, anamwambia tu hii tribe ni uwezi, hii tribe ni wachawi. So mpaka anaweka Mwarabu uoga. Mwarabu akikuona anakuona kama mchawi, hakuoni sasa kama kadama, anakuona kama mchawi. Haya, akikuangalia anajua we ni mwizi. Kila kitu ikipotea lazima kuangalia sema Debra ni wewe. Hapo ameshadungwa sindano na Mkenya mwenzako. It is not making sense. Watu wakienda huko wabaki kukuwa sisters. Mimi nilikuwa na Mkikuyu ule mwenye alikuwa anafanya kwa shosho na mimi nilikuwa nafanya kwa kijana. Sisi tulikuwa tunapendana. Hakuna mtu alikuwa anasema ati huyu anatoka sijui wapi wapi. Tulikuwa tunapendana mpaka the last minute hadi wa leo. Inatakikana watu wakikutana mnapendana, at least hata wale watu wanajua tu wanapendana hawa. Ati amesema huyo demu atakuwa akufunza tabia ni kuwe mbaya. Hapo sielewi. Watu wapendane. Na hapa kuna hao mashosho wenye wanakaa kaa na kimama. Aliingia tu Saudi Arabia amekaa kaa sana kuna miaka 4. Msichana amekuja kuna miezi 3 anampeleka mbio. Usikubali kupelekwa mbio na mtu mwenye amekaa miaka 4. Huyo ni mtu akili yake imerudi kukua kama ya Mwarabu. Mwarabu mtoto sasa. Hataki kwenda nyumbani, anataka kuonekana tajiri. Lakini mnalipwa nyinyi wote hiyo pesa ya shagala. Yeye ajiulize mbona Mwarabu ameenda mfanyikazi mwingine na yuko hapo kama yeye ni mzuri. Hao mashukuru wenye wamekaa kwa Waarabu sana, mwajae wenye wamekuja wageni, mkuje pole pole. Kuna mtu ako Facebook Nora anasema nimekuwa na Muethiopia, let me tell you Maina. Imenigharimu mkono tu wa Bwana nikamaliza mpaka kumalizia ni nampata live wakiongea na boss aki. Wanakuanga hivyo, wanakuanga hivyo. Lakini ukiona msichana mwenzako ako mahali anakuletea kujua, mtolee macho, mtolee macho na muongeleshe Kiswahili.
Umwambie aache ujinga. Yeah.
Lakini mamu kama mimi nafurahia nasikia naletewa Mkenya, sijui ni Mkenya wa kutoka wapi.
So kuna
Nangojea sana kumuona.
Akishafika ni utajua mayai ni mboga.
Pete analetwa, anafika kesho eh. Anafika kesho.
Umuonyeshe kazi.
Hapana, sasa si anakuja kwa sister ya huyo madamu wangu sasa.
Aha.
Lakini sasa si unajua sisi wote huwa tunakujanga kwa mama. Naomba asikuwe kigeugeu akuwe ni mtu tunasaidiana.
Kama kuna kitu Kama kuna kitu uliwahi wadanganya, anakuja na wadanganyua. Mimi sipendangi, mimi nataka tu nikae mahali peke yangu, nikipeana tu vitu zangu za uongo niko solo. So watakuwa wanamuuliza Kenya kuko hivi, kama kuna kitu ulikuwa umewaambia na umesahau, atakuwa anauliza na anasema vitu zake.
Jesus.
Sasa hivyo Jackie Pauline, Pauline umeamua tu kukuja na kelele yote. Mambo Pauline, mambo. Ah, ah. Nyandarua finest.
Yes,
Nyandarua finest ukoje? Mambo.
niko poa, niko poa sana.
Karibu kwa show.
Thank you.
Unaenda nyumbani lini?
After Ramadan.
Tunakungojelea sana. Mimi nataka kusikia umefika nyumbani.
Nyumbani narudi, narudi, narudi. Nilitoka huko kwenye tulikuwa tunasumbuana na boss.
Serious?
Sasa tulirudi kwetu kwake, kwa nyumba yake yani.
Hata huko kwa nyumba yake mko wengi ama ni nyinyi tu?
Ah, tuko wengi, kuna bibi, kuna watoto, kuna msichana mwingine wa kazi, so tuko wengi.
Ah, saa hizi at least uko safe.
Eh,
Tunakuombea mema. Tunakuombea mema ufike nyumbani salama.
amina, amina.
At least wewe ndio umeyaona yote, lakini Mungu ako na wewe.
Mungu ni Mungu tu.
Kuna huyu anauliza Nafula, anauliza madamu wako akisema anataka urenew contract na umwambie uende home kwanza then urudi iko sawa. Hapa tunakwambia you follow your heart. Mimi hizo niliacha kujibu. You follow your heart. Follow your heart. Madamu wako hataki kufuata sheria. Madamu wako anataka vitu za bure. Na hata wewe nguo yenye umetoa bure na yenye umenunua ni wewe utatunza vizuri. Wewe Nafula, nguo umenunua na yenye umepewa bure ni gani utatunza vizuri?
Si ni yenye umenunua?
Yenye umenunua.
Sometimes yenye umenunua. Ukiona Mwarabu huyo, hiyo kelele inatoka kwa nani? Huyo unaona Mwarabu ukiona anasema anataka kununua ku renew contract, wewe ni nguo imepeanwa for free because you don't know your value. Na mimi nimeimba tangu juzi, niko na mic nikiimba, naambia watu wanarudi kwa the same house, wanakapata wanakapitia, ni 1% wako sawa. Kuna watu ndio wamerudi kwa the same house wako sawa, na kuna wengine wamerudi kwa the same house kimewaramba. Unaona? So kama bosi wako anasema renew contract, ata renew kwa sababu hatatumia pesa mingi kununua tena. Wewe ni mtu wa bure, umepeana for free. Ukifika kwa bosi wako, yeye ndiye atadeal na wewe vile anajua. Na saa hizi mambo ya msani ndi vile imekuja, ukiingia anakuandikia contract na yeye ndiye ataamua ile miaka atakuandikia, sio unasema ati wewe utamaliza mwaka nitamaliza mbili. Atakuandikia, atakupatia usaini. Ukisha sign, hata kama atakuandikia 10, hauta complain. Ile siku utakuja kusema nataka kwenda nyumbani, anakuambia you signed, kwa sababu hiyo kuna mahali una sign. Atakuanzishia contract vizuri, amerenew. Alafu unajua watu wanasema oh, bora nipate pesa, lakini mgongo Mgongo utatoa wapi? Unajua watu hawaoni kama sisi huwa tunachoka, wanafikiria tuko na viuma kwa mwili yenye hazichokangi. Unaona? So ukiona kama we ni nguo ya free, we rudi kwa huyo mwarabu wako. Mimi sitaki kuambia kama ni sawa, ni wewe utaamua. Juu yeye anataka vitu za bure. Wao wanataka tu waende, wewe urudi, like ni kama umeintroduciwa kwao na agent, wakalipa ile gharama, wamemalizana, sasa wanataka mtu wa free mwenye wamezoea. Ukikuja hapo hakuna kusema, au utakuwa na sauti. Ukikuja kwa Lucky Mum, mimi nakugombeza mpaka unafikiria nimelaaniwa, nakugombeza juu inaniuma. Ati unajua Lucky Mum, niliona kufuata process, nasikianga pia mimi kichwa imejaa. Ndio maana naambia watu tupendane. Kuja unifungie mlango.
Lakini mama nikuulize,
So afadhali uende nyumbani uanze contract ya fresh. Na saa hizi kama we ni ex Gulf, by the way, hakuna hata ati unalipa sijui nini. Juu unafanya medical peke yake, unapelekwa kazi. Hakuna kitu unalipa. Hata wengine wanafanyiwa medical pia. Kama wewe ni ex na unarudishwa Saudi Arabia, bora uko na final exit. Na hata kama ukiwa na re-entry, unatafutiwa boss, hakuna kitu unalipa, unapelekwa. Badala ya kwenda kukuamilia kwa nyumba ya wenyewe. If you don't make flowers in that house, that means hiyo shamba hujaweka mbolea, is the same shamba utarudi. You can make flowers from somewhere else. Flowers zikikataa there one garden, jaribu garden nyingine. Wacha kukuamilia kwa garden moja tu. Wacha sasa nitafanya saa hii ndio nitafanya sasa vizuri, ninaenda kusoma agriculture. Wacha mchezo. You can make flowers from a different place. Sio lazima kwa hiyo nyumba. Na watu wengine tunajifungianga baraka. Saa zingine unasema oh, mimi nitarudi kwa bosi wangu alikuwa mzuri, na mabosses wengine hata hiyo pesa wanakupatia haina baraka. Maybe unazana kwa bosi mwingine vitu zibadilike. So jaribu milango ifunguke in one way or another. Wacha kukuamilia mahali pamoja. So long as you are trying to kujijenga wewe mwenyewe. Yeah. Okay. Tuendelee. John, uko na swali?
Niko na kazini yangu wako huku.
Thank you.
Sasa mahali anafanya ni bet mama, alafu vijana wa hiyo nyumba walimwibia simu na wakamwachia laini. Sasa nani anafaa kumbuyia simu?
Ako sure wao ndio waliiba?
Amesema hata anaibanga vitu za kwao na wanaenda kuuza. Wamesema wanakunywa pombe.
Kwani ako wapi?
Sako hiyo man tu.
Na si sasa mama yake wanunulie juu wanajua mtoto wao ni mwizi.
Sasa saa hii ako offline tangu Saturday.
Na by the way, kabla sijaendelea zaidi, hata wale wenye wanaambiwa wangu ati wacha nini yako kwa room, acha simu yako kwa room. Hakikisha hata kama umeacha hiyo simu yako kwa room, huo umetoa laini. Juu saizi hao watu wanapunish watu sana, wanachukua laini. Wanachukua laini, unaanza kuhangaika. Mwingine aliambiwa aende uchukue delivery kutoka nje, wakaingia kwa room yake wakaweka simu yake password. Ukifinya hata 07 inakuomba password. Ako tu. Kitu yote akijaribu kufungua simu yake inamuomba password. Sasa ako tu. Hakikisha at least umetoa laini zako, kwa sababu wanachukua hizo laini, na ukiwauliza ni wabaya au watu usijui wako na spirit gani, ni wabaya. Ukimuuliza anakuambia yeye hajui, na maybe hata ni watu walibaki hapo wawili. Afadhali tu uchukue tu karatasi hata ka kitabu, unafunga laini zako. Ukiacha hiyo simu yako kwa room, at least hata wakichukua simu utakuwa na sim card. Kuna watu wametumia hizo sim card zao kuregister na bank, nakwambia wanakuanga na hard time, wanapenda kuchukua hizo sim card. Unaona? So kama uko wewe mwerevu na unaambiwa usitumie simu, uache simu yako kwa room, kwa sababu saa zile unaenda maybe kuosha, maybe kwa choo, hawawezi taka kukuona ati umerudi tena kwa room. Wanaenda Waiguru anapata hiyo chance ama anatuma watoto, wanahakikisha wamekunyang'anya laini. Kuna watu wanaoperate kutoka Gulf wanatumia tu WhatsApp simu zao peke yake, WhatsApp peke yake, hawana laini. So ukiwa wewe uruhusiwi kutembea na simu yako, Hakikisha saa zile umetoka, toa laini yako, ifiche mahali. So hata wakichukua simu ukiwa uko na laini uko sawa. Yeah, so Joan, ambia kazini yako juu sahii walimuibia on Saturday, sio mbali. Awache kufanya kazi. Unajua sometimes we need to make an approach. Unajua mtu asema ati sasa walichukua na ako busy anaendelea kufanya kazi, huyo ameshakuwa mwenyeji. Unawacha kufanya kazi kwa sababu kuna kitu imekuinconvenience. Sitaweza kufanya kazi juu sijaongea na familia yangu, siwezi kufanya kazi sijaongea na watoto wangu. At least wamtafutie njia, wampe simu, hata kama watakuja kumkata, lakini hao wako connected. Sasa unaona saa hizo maybe ni itakuwaje, hata maybe ni Waiguru wameficha ndio asikuwe na simu, akuwe na msimamo, lakini sasa utampata wapi kama ako offline sahi?
Lakini laini walichukua simu alafu baadaye wakarudisha malaini wakamwekea hapo.
Na mumeongea aje na nini? Mumeongea aje na yeye?
Aliomba sister ya huyu kijana sasa simu kupiga nyumbani kusema aliibiwa simu.
Sasa now that akipiga nyumbani tena wamwambie awache kufanya kazi kwanza, akae chini wampange ndio akuwe connected kama wao. Hakuna kitu kibaya kama mshosho mkubwa kaa like mom una simu, mtoto mdogo miaka 3 ako na simu alafu unapita pita kando yake. Hiyo kitu inauma. Juu ninajua watu wenye magaidi wote wako Gulf, simu ndio rafiki yako. Sasa atakuwa anaongea aje? Hapo lazima afikirie mara mbili, wamnunulie simu. Juu ukinyang'anywa simu wewe umeisha. Juu hiyo simu ndio inatusaidia kujua mambo mengi. Simu na gaidi hao ni watu wawili that is one person. Sasa ata survive aje bila simu surely? Sasa kama ataweza kuongea tena, mwambie aache kufanya kazi apangwe. Ama kama aliwahi kupea namba ya agent wake,
Tulikuja na agent moja na yeye.
na si wewe uongee na agent,
Kazini yangu mwingine mwenye ako huku alikuwa ameongea na agent. Sasa sijui agent alimwambia aje.
sio kazini yake mwingine. Wewe mwenyewe umeongea na yeye, wewe Joan.
Niongee na agent.
Unajua agent wanaongea, wanatakiwa kuongea na watu watatu wanne. Mbona wewe hujaongea na yeye na mlitoka naye same office?
Wacha nitamuongelesha.
Ungekuwa karibu na mimi ungekipata, ningekugonga ngumi moja. Unaweza kuwa mtu wa mshene alafu ungoje mwingine.
Hapana, nilijua jana hii story. Najua nilimtafuta tangu Sunday. Nikaona, nikasema maybe wameenda vacation, hayuko online. Sasa jana ndio nikapiga simu nyumbani kuulizia.
Ongea pia na agent at least. Unajua kujaribu ni kujaribu, ni kujaribu. Lakini watu watembee na masimu kati zao, that is the only advice. Yeye ako na bahati walimrudishia laini. But kama uko na sim kadi zako na wewe uruhusiwi kukaa nayo, usiachange sim kadi yako kwa simu. Hiyo ndio imebeba maisha yako. Yeah. So kuna watu walipanda hapa juu na wajaongea kama Mariam.
Yes, sasa
Mambo,
poa sana, uko aje?
niko poa, karibu kwa show.
Asante. Nilisema niko na swali, niko hapa Saudi.
Uko wapi?
Like kama mimi nilimaliza contract yangu na last week, nilimaliza date 14 na last week nilikuwa huko ofisi, wakanirudisha kwa nyumba ati wakaniambia until wanipigie simu ndo niende kwa ofisi. Nikawauliza aje, na if hiyo date 14 itafika mkiwa hamjanicall, kutaenda aje? Tufanye aje? Wakaniambia niende nifanye kazi until wenyewe wanipigie simu. Is it right?
Kwani wewe ni mtu wa door to door?
Eh,
Unafanya Kazi na.
Unajua watu wa door to door saizi wanasumbuliwa sana. Mtu unafika unaambiwa uongeze miezi 3 ndio urudi. Ndio wakukatie ticket. Tena ukifika hiyo ukimaliza miezi 3 tena unaambiwa ujikatie ticket. Ama walikuuza tena kwa boss.
Nimemuuliza leo asubuhi, nimemuuliza venye tulikuwa huko, kuna maybe kitu walikupea ama karatasi walikupea, akanambia hakuna karatasi. Nikapigia supervisor, kaniambia aje atanipigia usiku anipee update. Nikamwambia okay, nitangojea hiyo usiku. Juu mi nashindwa kuendelea kazi bila, yani hakuna mahali pepe yenye umeenda umesign umeenda unaendelea na kazi, yani uko tu.
Mimi ningekaa wewe singerudi kwa kazi, ama ulikuwa unapigwa?
Hapana, hata niko huku kwa bakery, yani niko tu but sifanyi kazi. Mi nilikataa juu hiyo date 14 venye ilifika, nimwambia siku zangu zimeisha, na kama ofisi ndo wao walisema watanipigia simu, mimi acha nilale, si chakula niko nayo, niko na internet. Ukitaka kunikatia nikatie internet yako, niko na data zangu. Actually mi sijaenda job,
Kwa hivyo haufanyi kazi, haufanyi kazi.
sifanyi mpaka wanipigie simu waniambie niende ni sign hiyo 3 month ama wanipee ticket. Sifanyi kazi mimi, hiyo ujinga wao sitaki.
Na unajua vile Ramadhani inaanza, usiseme ati sasa hutaki, alafu tena ikianza tena uanze kung'ang'ana kukimbiza machakula juu na chini. Kuna mfanyikazi mwingine kwa hiyo nyumba?
Eh, tuko wawili, mimi niko bakery na kuna Mfilipino ako kwa nyumba. Sasa huku kwa bakery sahii kumefungwa, mi nimemwambia mimi hapana, hiyo mchezo siwezi.
Wale mlikuwa mna bake mkiuza.
Eh, huwa tuna bake like sahii kuanzia kesho ataanza kupika hizo pizza, but mi nimemwambia mimi hata ukipika mimi siuzi. Kwa sababu gani? Nitafanya aje kazi nijue niko kazi ama siko kazi? Kama ticket ni ngumu nilipe mwenyewe niende kwetu. Nitafanya aje kazi? Je, niko kazi? Niko kazi.
Mi naweza kuambia tu ukuwe na msimamo, ukiwa umesema hautafanya ndio suluhisho ipatikane. Ukisema 50% tena kesho uanze kufanya, then it means umejifunga. Na unafaa kuenda nyumbani.
Uongo hiyo nayo mimi sifanyi.
By the way, contract ni 24 months.
Mi nayo kufanya hiyo sifanyi, kwa sababu hata kuna msichana mwingine huko kwa huyu mwanaasidi wangu mwanamke wangu kwenye imetoka.
Contract.
Msichana ako hapo amemaliza muda wake ni wa door to door, lakini akawaambia nitaenda nyumbani na nirudi, ila sahii anajuta. Nilimwambia usiwaambie unaenda nyumbani na urudi, waambie tu unaenda nyumbani kuangalia watoto.
I leave you this one.
Hiyo mambo ya kurudi Mungu akipenda. Sahii analia kwa hiyo nyumba.
Na ni kama wewe ukianza kufanya hiyo kazi bado wewe utaanza kulia. Ukianza kufanya hiyo kazi utaanza kulia.
Mimi nayo mchezo ya kijingajinga the lucky mom, mimi yani mimi nakwanga nikikwambia siendi siendi, nikikwambia sifanyi sifanyi, na ndo hivyo na ndo msimamo wangu until wanipe go ahead.
Na sasa hiyo mambo ya kusema ati usaini 3 months, ya contract inakuwa 24 months na watu wa ofisi wanaonanga like hizo miaka hazitawahi isha. Ikiisha wanaanza kuhangaisha watu for no reason by the way. Juu kila mtu anafaa kumaliza 2 years aende nyumbani kwao.
Hey.
Kuna mtu unaona hapa anasema ukiongeza contract unafaa tena kurudia medical. Kuna mtu unaona hivyo ananiuliza. Lydia, ni upande utuambie kama ulirudia medical ama wanakutafutia ikama ingine. Ukiongeza contract, that means unaanza contract ya fresh. Na ikama lazima ufanyiwe medical, like ni process tu. So tunataka kujua wewe ulienda ukafanyiwa medical tena. Wakati uliongeza contract, wewe utapanda utuambie kama umeambiwa uende kufanya medical tena. Mariam, usifanye kazi kuwa na hiyo msimamo. Ukiwa na hiyo msimamo ndio utapenya. Lakini ukisema ati utaendelea kufanya
Mi nayo kufanya siezi, Kuna mwingine alinifanyia hivyo nikiwa Katari. Nikamwambia utajua mimi naitwa Mariam. Kwetu ni Kenya. Huyo mama nililala kwake kwa nyumba mwezi mzima.
Mm.
Sifanyi kazi. Lakini akanikatia internet, nikamwambia ni sawa, bora niko wi, niko na data. Ah, utalipa ticket.
Hiyo spirit imekufuata tena Saudi.
Ah, hiyo mchezo hapana, mi sitaki ujinga yao. Wanipe ticket ama wanipe go ahead. It's like hao watu ukiwauliza, mi naonanga ukiwauliza wanaweza kusema yani sisi ni marobot, hatuchokangi.
Pia nipeleke lakini March 8 months. Mm. Si ni hivyo?
Unajua pia sisi wa Kenya tunakuanga na kaujinga kingine kanatusumbuanga.
Hivyo.
Ukiambiwa kuja, unaenda unapanda juu ya ngazi, osha hii, unaenda unaosha AC. Ulikuja kuosha AC? Ah, hiyo mchezo hapana. Eti usipoosha anakasirika. We mwacha akasirike tu, akikwambia osha, we panda uoshe mwenyewe. Mimi naogopa kufa, wewe panda. Yeye hawezi akapanda, lakini anatuambia, anaweza kukwambia wewe panda.
Mi ndiye yangu ati niweke bulb tu hivi huko huko juu. Unajua ukiweka moja wewe ni umekuwa electrician. By the way ndio inakuwa ati mtu ati like mama ilikuwa tu nyumba yangu tu.
Ndio hiyo.
Unakuwa electrician nyumba mzima zinabadilishwa kwanza wakati wa Ramadhani wanabadilisha. Upanda pande hapo unataka kunyima au wa Pakistani kazi yao. Kuna watu wako hapo wanajulikana kufanya hiyo kazi. Mambo ya kuosha AC ni ya Wapakistani au wanaume. Sasa mbona wewe hutaki watu wengine wapate hiyo pesa yenye unalipwa pia?
Mi kama huyu msichana mwenye tunafanya na yeye hapa, tumetoka camp moja.
Hufai kung'ang'ana na hizi kazi mzito mzito.
Huyo msichana namwangalianga hivi, nikishamwangalia kwa nyumba, yeye ndo hatapanda maua, yeye hataosha AC, yeye sijui nini kimevunjika, hataitwa. Ah, ah. Mpaka siku nyingine nikamuuliza unalipangwa pesa ngapi? 1200. Nikamwambia okay, sawa. Juu sikutaka maneno mingi, naweza kumuuliza maswali akaenda kuwaambia. Juu hao watu pia wanakuanga na umbea yao.
Utacheza kivyako.
Yaani hawa tunaishi nao lakini ni maumbwa kimpango hawa watu. Yaani yasidi haswa kabisa wanayasidi hawa.
Nakwambia hao watu wanapenda kazi yetu, sio sisi. Ah. Kama ingekuwa uwezekano wanaona tu kazi inafanyika tu, lakini wasikuone hata we mbele yao. Yeah, but inasema hivyo, kuna mwingine ameshanitukana tayari. Wewe hujui vile madamu wangu ananipenda, hakupendi ng'o, hakupendi. Anapenda kazi yako, hakupendi. Ukishakosana na yeye ndio utajua kumbe hata hakuwa anakupenda. Anataka tu mfanyie kazi na yeye kitu anapenda ni pesa yake, sio wewe. Juu hiyo anasema kama sio pesa yake hakuna vile kazi ingefanyika. So sio anapenda wewe, pia penda kazi yako, ijiongee. The more unapenda kazi yako, the more siku zinaenda mbio, alafu unajipata umesharudi home ukimwachanisha huko nao watu. Hata mimi hata ukiniuliza bosi wangu alikuwa anakaaje, siwezi mkumbuka hata sura. Juu unaendanga ukimsahau na huko tu sasa unang'ang'ana na shughuli zako. Kumbe Wakenya wetu wanaumia kwa nchi za ugeni. Wakenya hata ndio hata mkiona wanaume wanapelekwa Dubai waende Katari kufanya mjengo, wanasema Wakenya they are strong. Hata hawa Kadama wanasema Kadama strong, Kenya strong. Yaani wako tu wameambiana tu, Waarabu wote wanajua Kenya ni strong, awe ni mama awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Okay, Sue anataka advice. Kuna mtu atashuka?
Yeah, nanishuke.
Okay,
Oh, Lucky Mum sasa
poa.
Sasa ile story yenye nilikuwa nimesema sijui kama ni jana ama ni juzi about yule Muethiopia. Niliuliza jana huyu mama ameoleka huku, akaniambia alienda na alienda kabisa arudi, but vitu zake ziko huku.
Mm.
Sasa nashangaa kwani kulienda aje?
Saseni.
Kwani alienda through deportation?
Na kidogo su, kidogo su. Ulimuuliza?
Hello.
Eh, niliuliza.
Mm.
Alienda kabisa aje, alitoka aje, si ungemuuliza, usingepata chance ya kumuuliza zaidi.
Nilimuuliza ni contract alimaliza, akasema eh, but sasa singetaka kumuuliza ati vitu zake zinafanya nini hapa. Obvious ange spread out kwa bwana yake na bwana yake ndio brother ya Waiguru wangu. Bwana yake I mean ndio brother ya Waiguru. Sana shangaa ama walimfanyia kitu, huyu ndo bado hajajua akafichwa juu Igama na passport ziko kwa room ya madam.
Ama unajua pia watu wanakunyang'anyanga hizo vitu wakijua tu watu unaweza enda kufanya kazi kwingine, wakupatia punishment ya kutafuta vitu fresh, uende na karatasi nyumbani. Unajua hiyo kwa mara mbili.
Mtu anaweza travel bila kweli? Mtu anaweza travel bila passport?
Watu si wanapitanga, watu wanapitanga aje deportation? Unatengenezewa karatasi travel document temporary. Si kuna sio kila mtu anapitanga deportation ako na passport.
Oh.
Hao wenye wanapitia deportation wote wanapewanga list moja refu yenye iko na majina zao na numbers na namba zao za passport. Wanapita, wanasafiri bila passport by the way. Na nakumbuka tukiwa Sudani wakati wa vita, tulikuja bila passport. Tulitengenezewa tu travel document. Bora unakumbuka maybe kama uko na picha ya passport yako ama uko na ID unatengenezewa, lakini kama uko deportation na uko Saudi Arabia ukiwekewa fingerprints unaitwa pass out. Ukiwekewa fingerprints pale kwa air, nini yako information yako inakuja mpaka passport number yako inakuja, ndio unatengenezewa sasa hiyo temporary travel document.
Yeah, you want to, you want to mean umefika hadi Sudan? You want to mean umefika hadi Sudan, Rakimam?
Eh? Mi nilikuwa Sudan, tulikuwa tunalia.
Umefika hadi Sudan?
Kwani nilikuwa nalia nikiwa wapi?
Wewe.
Si tulikuwa kwa street. Tulikuwa kwa street. Baadaye wacha niwaambie tu hiyo story ya Sudan kidogo. Tulikuwa tumeenda Sudan, tulikuwa tunafanya kazi kwa salon. Hata nilikuwa nakujanga live nikiwa huko Sudan. Sasa ile siku yenye vita ilikuja, ile hapa ilikuwa hiyo, kwa hiyo hiyo building ya tulikuwa tunafanyia one of the soldiers, like ilikuwa ni ya one of the soldiers, na unajua ni wanajeshi ndio walikuwa wanapigana, so ilikuwa the target because ilikuwa salon kubwa. Sisi ile time tuliambiwa tumepewa 24 hours tutoke kwa hiyo building, tukatolewa nje na mabagi zetu, lakini tulikuwa tumeshafungiwa hapo wiki moja na bosi wetu alikuwa na operate akiwa Turkey, mambo ya CCTV tu. So after one week tulikuwa hapo chini ya vitanda tukiitisha msaada, tulikuwa tunatrendishwa hapo. So after watu wa embassy wamejua tuko hapo kwa hiyo building, ndio sasa mtu mwenye alikuwa anafanya embassy akapewa namba yangu. Sasa mimi nilikuwa nafanya communication na yeye on behalf of the group because tulikuwa watu 11. So ile siku yenye tulitolewa nje, tukaanza sasa kutembea kwa streets, wanaitwa aje wanajeshi wako hapo, wengine wanachukua wasichana wetu. We, ilikuwa kitu mbaya, wacha nisitaki kukumbuka. So tulienda tukaenda tukaenda mguu tukachoka, tukaenda mpaka place ingine tukaomba maji hospitali, tukaenda tukaenda tukawekwa nini ingine hapo kwa mochari. Kwa hiyo hospitali tuliwekwa kwa mochari hivi tukalala juu tulikuwa hatuna amani. Tulipikiwa na mtu mwenye alikuwa anafanya kwa hiyo mochari, alikuwa familia yake ilikuwa inaishi hapo, wakatuletea chakula hiyo usiku tukakula. By the time tunakuja kurealize tuko mochari ni wakati tuliona sasa maiti inaletwa, lakini hatungegundua kama tungelala hapo hadi asubuhi na tukose kuona mwili, hatungejua juu ilikuwa ni place ingine ilikuwa cool. So the following day tulibebwa mpaka Araki City penye Wakenya wengine walikuwa, na kila mtu alilipa 70,000 za Kenya ndio tufikishwe kwa Wakenya wenzetu. So by the time embassy ilitusaidia hapo, by the way, tukapelekwa Araki City penye watu wengine walikuwa, ndio tukaletwa Kenya. It was not easy. Tukapelekwa South Sudan. Vile tulifika South Sudan ndio tukatumiwa ndege za wanajeshi zikatuleta Kenya March 2023.
Sasa lako mama.
Poa.
Hello. Mko aje?
Yeah. So tuko poa su. So hivyo ndio tulirudi. So kwa hivyo nimefika Sudan kwa vita na nimerudi. Niko hapa. Tuko poa su. Karibu.
Oi, mi niko huku Dammam.
Mm.
Tulikuja huku nikapelekwa kwa boss. Mi ni fresha. Sasa kufika kwa boss nikapata nyumba ni rooms nane, ni floor tatu, but hiyo haikuwa issue.
Mm.
Issue ni nilipata mwenda wazimu hapo, mwanaume wa kama 30 years hivi.
Mm. Mm.
Anajipupulia na nampanguza, alafu namweka kwa wheelbarrow. Unamwendesha for 3 hours kwa wheelbarrow. Saa zingine anakuguzaguza, saa zingine hata anataka ni kama anataka kukurape. So nikajaribu kuambia agent wa Kenya, alikuwa ananigrey tu, hakuwa ananijibu. So ikaenda ikaenda wiki moja hapo. Hey, mi nikaona hii sitaweza juu niliekewa rules hapo, hata nilipata ameshaprintiwa kwa bedroom yangu. Hakuna wifi, hakuna kutoka na room yako na kulala ni saa 7, of which nilikuwa nalala saa 9 juu ikifika saa 6 hapo usiku ndio wasichana wa huyo mama wanakuja watoto. Sasa wakikuja na watoto ni uwapikie kahawa, unapika chai, ukiosha vyombo hivyo hivyo. Leo wakikuja, kesho unabeba unaenda kufanya kazi huko, na hata sikuwa naambiwa kama tunaenda. Unashtuka tu, ingia gari na tunaenda. Na compound ni kubwa pia, hiyo usiku anataka uoshe nje. So nilipata ni ngumu kabisa. Siku moja nikaamua hapana, nikaambia mnirudishe kwa ofisi. Sasa nikarudishwa kwa ofisi. Kufika kwa ofisi ndio saa agent wa Kenya alikubali kuniongelesha sasa. Akaniambia itabidi tu umerudi kwa hiyo nyumba, itabidi umerudi kwa hiyo nyumba juu huyo ndio sponsor wako na akiamua anaweza kukuharibia passport na huwezi safiri tena. Pia kama hutaki utaona venye utajirudisha Kenya.
I'm live TikTok.
Ai, mi nikasema hapana, siwezi rudi huko tena. Sasa sahii niko kwa ofisi, sahii ni 5 days, hakuna chakula, hakuna maji ya kunywa. Huyu agent aniongeleshi au hapa waniongeleshi, wanakujanga asubuhi, wanachukua simu, wanaenda na simu yangu the whole day. So kuna matron wa hizi hostel ndio nimeona ni kama naanza kukuwa rafiki yake, ndio nimeenda nikamwambia aki, si unisaidie tu simu dakika moja niongee na familia yangu, ndio amenipatia. Ndio sasa nikaona wacha niongee na hivi niwaelezee kama sijui kama nitapata usaidizi.
Na umekaa Dammam kwa muda gani? Umekaa hiyo Saudi Arabia kwa muda gani?
Sahii ni wiki 2 tu, 2 weeks.
Tangu uende Saudi Arabia umemaliza 2 weeks.
Eh?
Umemaliza Saudi Arabia 2 weeks.
Eh, nimemaliza Saudi Arabia 2 weeks.
Na agent wako anaitwa aje? Kenya.
Azuz and Ann. Azuz.
Na hiyo Azusa ndio only wakati ulipelekwa na nani airport, kuna hao watu wanasemanga ati hiyo ofisi haifanyi kazi, lakini bado wanapeleka watu.
E, nilipelekwa na wao, ni wao walinileta airport.
Wanasema ati ilifungwa.
Huyo agent wangu anaitwa Edgar, ni yeye alinipeleka airport.
Because unajua kuna msichana nilifanya kesi yake wakasema ati hiyo ofisi haifanyi, ilifungwa kitambo. So mi nashangaa tena kama uko Saudi 2 weeks old tena wao ndio wamekupeleka. Mtu hapo ndio nachanganyikiwa. Hiyo ndio kitu hapo na kelele na alikuwa anaitisha nimpandishe juu. Na ofisi yako ya Saudi Arabia inaitwa aje? Tu.
We.
Ofisi yako ya Saudi Arabia inaitwa aje? Unataka uongee, nataka uongee. Si uko hapo? Uko hapo? Di, hiyo nisaidie simu kidogo. Ninataka kuongea na wewe Sue kabla hujashuka chini.
Hello.
Unanisikia? Unanisikiza? Ama umeenda kulia?
Unajua sasa kuna vitu mbili tofauti hapa zinaendelea. Kwa sababu kama nataka uongee na mimi, maybe roho yangu imeniambia nikusaidie na mimi sisikii kama unanijibu. Ako wapi huyo Su? Su kuna watu walinzi. Ameanguka. Nilikuwa nataka ameitishwa simu huo maskini. Nilikuwa nataka nipe details zake nikamsaidia, hata siwezi mcharge. Mtu mwenye amekaa 2 weeks. Wewe Mora, wewe umetuletea watoto hapo watuite hapa kwa nini? Wewe Mora, wewe. Wewe shuka chini sasa. Unajua nilikuwa nataka huyo msichana nipatie details zake saa hii saa hii, ndio maana nimeitisha simu. Nimeitisha simu anipee details zake saa hii, nitafute huyo agent wake because na ninaambianga tu watu kitu moja, huwa ninaimba kila siku, naambia watu sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi, unaona. Hi Carlos, I'm not fighting with anyone. I'm just talking. This is my nature and this is my voice.
Ni kama mama amenyang'anywa simu sasa huwezi jua.
Okay. Lakini kama atarudi hapa maybe tuangalie comment section kama
Ni kama amenyang'anywa simu.
hiyo Azuz and Ann, sijui Azuz and Ann. I'm going to check on my record. Hiyo ni nini ilikuwa anafanya, wanasema ati hiyo ofisi ilifungwa haifanyi kazi. And it is working. Hata nashangaa vile walimpeleka. I'm going to check so that tuone kama tunaweza msaidia juu kama ni 2 weeks. So nilikuwa nawaambia sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi, wengine wanataka sex toys, wengine wanataka wasichana wenye au mashetani yao au nitasema nini, au watoto wao. Sasa kama huyo anakaa wazimu, wanataka kuleta tu msichana mwenye atakuwa anatumia kama anamshikashika, asijui kama anamsukuma kwa wheelbarrow ama kwa wheelchair for 3 hours. Hiyo akaunti ya Sue nitajaribu kuitafuta. Sasa mimi hata nasikia tu kuchanganyikiwa. So wanatumianga hao watu kutoa mashetani zao kwa maids, ndio pia wao wafurahie. Niliwaambia sisi wengine ni dawa za waganga, wao waganga wa Waarabu. Carlos, you want to know what I'm talking about. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and most of the time I do live streams on a daily basis, sharing the information on what happens in the Middle East, and I'm holding a show on my platforms, TikTok and Facebook and YouTube, where people come, we meet and share the experience from the ground. Hope you have understood what I'm dealing with. You are welcome. You can like it if you feel it is okay. And I do also talk about modern slavery and human trafficking. Yeah, that is what we do on a daily basis, weekdays from Monday to Friday. Yeah, okay, you're welcome. So nilikuwa nataka kuona huyo Sue. Nasikia tu kama naweza msaidia. So hao watu sasa, unaona huyo agent amelipwa, huyo sasa sio agent, ni ng'ombe. Anamwambia arudi penye ametoka, arudi kwa shimo yenye ametoka. Na ndio watu wanafaa kujua sasa vile people are going through a lot behind the scenes. Huyo msichana alikuwa na expectations zilikuwa very high, unaona, alikuwa na expectations zilikuwa very high kuwa maybe nikifika Saudi Arabia I'm going to change the face of my family. Amefika pale anaona anatumika vibaya, so juu anajiongea, agent hataki hivyo. Alikuwa anaongea na agent akiwa kwa hiyo nyumba, lakini amefika kwa ofisi, agent anamconvince, anatumia convincing power ya kumrudisha kwa the same house. And the lady unaona amekaa 5 days kwa ofisi, hakuna chakula, hakuna maji. So in case Ni mimi ndio nilisahau kumwambia kama ana nini, oh, namba yangu iko kwa screen 0727846930. Maybe anaweza kuwa kwa hapo. Anaweza kuwa kwa hapo. Achukue hiyo namba yangu anitafute WhatsApp. Unaona? Kuna huyu anasema nipe agent wa kunipeleka Saudi house to house na sitaki haki ya kwenda training. Anybody who is going to Saudi Arabia lazima aende training. Lazima aende training. Okay, thank you. Lazima aende training. So hakuna shortcut. So ningetaka sana kusaidia huyo msichana lakini I'm just praying. Maybe akinitafuta I'm going to bring the case here. Tuone vile atasaidika. So agents, kama agent anasikia mtu anaenda kuchunga wazimu, wazimu mwenye anamtapatapa kwa mwili, mwenye anamtekea advantage na anamtuma back to the same house, huyo sio agent, huyo ni shetani. Huyo ni shetani, sio agent, sio agent. Hata mimi siwezi kaa, hata huyo amejaribu kukaa hizo wiki 2. Usukume huyo mtu for 3 hours, mara anakushikashika, mara anataka kukurape, uko hapo for 2 weeks. Amejaribu. Unasikia tu ng'ombe ingine iko pale Kenya imemuuza pesa, alafu inasema rudi kwa hiyo same house, hiyo ndio bosi wako. Ujinga. Hizo hatununui. Hatununui hizo, hizo ni ujinga. Na nyinyi msinyamazange kutumika vibaya alafu unanyamaza. Msikubali kutumika vibaya. Afadhali hata urudi nyumbani juu hata nyumbani ulikuwa una survive. Mokogoti, nimekuona. Melvin Mandela, karibu sana. Nimekuona Facebook. So nimesikia hiyo kitu yake imeniguza sana, but I'm praying that maybe atakuja kwa inbox yangu. Nilikuwa nataka kumuuliza tu nimwambie ashuke chini anitumie information kwa WhatsApp, but ameshuka kabla. Yeah. Rin, Rin mambo. Karibu kwa show.
Mimi, asanti. Mimi nilikuwa na shinda. Ma'am, nikaelezea agent wangu wa Kenya, alikuwa ananitusi hivyo, nikimwambia sometimes ananiblock, anani unblock. Nikapigia agent wa huku Oman, nikamuelezea, ananinyamazia. Sasa mimi nikaamua kutoka. Sasa after kutoka, wamenichat wakaniambia nirudi kwa ofisi. Nilikuwa nakuuliza naweza rudi ama nikae penye tu nilienda.
Ulisha Kemboi. Sasa uko Oman ama uko wapi?
Eh,
Sasa urudi tena kwa ofisi. Wamekuita urudi kwa ofisi.
Wamenipembeleza sana na lakini
Wacha nicheke. Wamekupembeleza sana.
Juu amesema huyo mama ndo ako na makosa.
Utaenda kunyongwa.
Juu amesema si mfanyikazi wa kwanza kupeleka hapo, wanapelekanga wanatoroka hivyo. Sasa mi nilikuwa naogopa niende nifanyiwe kitu mbaya.
Sio kuogopa. Pia mimi nahitaji kukupiga ngumi moja kali. Wale watu wakati ulikuwa kwa shida hawakukusaidia. Mimi naambia mtu mwenye ako Oman, ukitoroka uende embassy, usiende kwa ofisi. Hiyo ndio advice naambia mtu mwenye ako Oman. Mercy from Qatar, karibu sana. Ukikosewa Oman embassy, sio hata polisi ama deportation, embassy. Suluhu ipatikanie huko embassy. Kama bosi atataka umlipie pale embassy hapo, lakini kwa ofisi kitanda kikurambe, alafu uanze mimi sitang'ang'ana, sitakubali kukufuatilia. Ukiwa ndio maana saa nyingine unaona watu tunafuatanga hizi kesi zenye nafanyanga kwa Omani zinakuanga ngumu sana. Mtu anafika pale kwa ofisi, familia yake inaitishwa pesa mingi na wanatoa.
Lakini ukienda pale embassy hawatakuruhusu ati uende tena kwa ofisi uende kuhangaika huko unless wewe ukubali. Unaona? Unless wewe ukubali.
Eh.
Lakini I don't advise. Wewe uki nini uende embassy. Unasikia vile watu wanasema usirudi, usirudi please mama, wewe ukirudi jua ni kifo. Na Oman wanatandikanga watu, sijui kama hao Waarabu wa Oman hawananga huruma. Unajua mtu anaweza kutandika hata kama uko mgonjwa.
Jua mtu wa ofisi aliniambia ukiblock usitafute mtu juu huyo boss alisema ataniblock.
Ni sawa, lakini kama uko mahali pazuri unafanya kazi, endelea kufanya kazi. Ile siku ya kublock, kama atakublock utalipa nini deni. Na boss akikublock unaenda nyumbani kama ni Omani, lakini kama hajakublock inamaanisha utamlipa.
Sawa. Sawa.
Unaona? Lakini kusema ati wanakupembeleza, wanakupembeleza kwa sababu wametamani pesa, wanatamani wakuuze pesa ingine.
Eh.
Wewe ulikuwa wa maana kwao, wewe ni asset.
Eh.
Unaona? Wewe fanya fanya kazi na wewe unawa entertain kwa nini?
Eh.
Wacha waitwe ukishafika embassy. Juu watu wa Oman wamekuwa wabaya sana by the way.
Wamenichat na namba zingine nilishawa block wote.
Kwa nini wewe si ubadilishe namba?
Eh.
Kama pia wewe unataka kurudi ati wanakupembeleza.
Uko na passport yako kila kitu.
Hapana, kitu yenye nilienda nayo ni kama passport walikuwa wameninyang'anya. Eh,
But mimi naweza kuambia tu uende embassy. Ukitaka kuenda nyumbani uende embassy upangwe kutoka huko. I think nimeona huyo
eh.
Alafu
msichana amenitafuta.
Raki mam, kuna msichana mwenye tulikujanga naye huku Saudi. Saisi tuko na 8 9 months tumemaliza na yeye. Sasa huyu msichana sijui alipatwa shida gani na bosi yake, ikabidi akatoroka, akatoroka kutoka kwa hiyo nyumba akaenda Kemboi. Sasa venye alienda Kemboi, hana simu hana nini, lakini ako na passport yake na igama, anaweza kutravel aende nyumbani ama watakuwa wamemblock juu na ako na watoto wadogo.
Hawezi travel. Nani atamtolea exit? Exit inatolewa na boss. Hata ukuwe na ikama kwa mkono yako, ukuwe na passport, boss wako ndiye anaingia Absher. Absher ni kama e-citizen. Ukiingia e-citizen, si unaulizwangwa ID namba yako?
Yeah.
Ukiweka ID namba yako ndio inatoa information yako yote. So boss wako akiingia Absher anaweka ID namba yake, inaleta information ya watoto wake wote, mfanyikazi wake. Hata ukitoka kwa boss utamuhitaji ikifika ni time ya exit.
Nilimwambia Rakimamu avumilie, akakataa.
Unaona?
Akasema wasichana wamemwambia Kemboi. Sasa huku nje tena kumefika kumegeuka. Ananiambia ati anataka kurudi Kenya. Nikamwambia utarudi aje Kenya? Ati niko na kila kitu. Nikamwambia nitaingia show ya Rakimamu nimuulizie kama kusaidia.
Kuna huyu anasema ati Kuna huyu anasema ati hapa sasa hii kila mtu anaweza control. Unajua sometimes tuambiane ukweli, tusiwe tuna nini, tusichanganyane. Absher unaicontrol wakati umefunguliwa wewe mwenyewe ukiekewa details zako, but Absher yenye boss wako amefungua, there is no way unaweza control e-citizen yangu, na hakuna boss atakupatia ID namba yake ndio uingie kwa Absher. Tuambiane ukweli so that watu wengine wajue ni nini inaendelea. Na yeye analipa 200 ya hiyo exit Saudi riyals. Unaona?
Kai.
Embrace kama wewe ulifunguliwa Absher ukiona peke yako wewe mwenyewe, lakini boss wako ndio anafaa kulipa tax, na hiyo tax analipa ya 200 riyals ni ya kukutolea hiyo exit. So wewe utalipa kwa nani? Ukiingia kwa hiyo Absher yako utalipa kwa nani? Ni boss wako.
Sasa wacha ajishughulishe.
Sasa wewe ni boss wako. Eh? Weze nini? Ndio naambia watu, unajua mtu anaweza sema hivyo, unajua hiyo itapatia watu nguvu waseme yeye nitatoroka na passport yangu na ikama yangu nini nijitolee exit.
Wacha.
Huwezi. Exit ni boss wako atalipa. Unalipa. Embrace anasema ni kuna evidence inaweza kukuonyesha saa hii. Ni sawa uko na evidence. Kuna evidence ulijitolea exit. Kama uko nayo niambie nikupandishe hapa juu. Evidence yenye ulijitolea exit kwa Absher yako. Kwa sababu hiyo exit ni like is part of the income.
Part of the tax au bosses wanalipa inalipwa 200 riyals. Ni boss wako ataingia pale alipe na account namba yake ina reflect kwa system. Unaona? Wacha nitumie Nyandarua kuonyesha. Mtumie. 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 Na mimi uchukua namba yangu hapo 0727846930. Yangu huwa najilipia kama mwenyewe. So nataka uniambie, unionyeshe pahali ulijitolea exit. Hapo peke yake ndio nataka. Labor office iko wapi please? Unapelekwa labor office, unapelekwa na bosi wako saa zile mko na misunderstanding na unataka kuenda nyumbani, yeye atakupeleka. Haiko mahali pamoja, iko different city.
Kama mimi sasa Rakimamu, kama mimi sasa nimepewa hako kakaratasi kameandikwa Absa, ni yao ama ni yangu? Sasa hapo ndio sielewi inamaanisha nini hiyo Absa. Ni kuna hako kakaratasi kako na sijui ni ID yake.
Sasa ni yako, si wamekupatia
Yeah.
Labor office ya Kenya. Labor office ya Kenya, unajua siku hizi ni Google inafanya kazi. You just Google itakuelekeza. But meanwhile, National Employment Authority pale iko NEA yenye inasimamia hizo agencies iko Kasarani. Ukifika hapo kwa polisi unasema niachie hapo polisi kwa NEA. Ukifika hapo utaelekezwa. Hapo ndio tunaweza sema labor office zenye zina deal na international agencies zenye zinapeleka watu nje. Ukiingia kwa STC Pay kuna place ya kurenew ID. Yeah. So enda kwa ukifika NEA Kasarani hapo kwa polisi, panda gari za Mwiki Kasarani, uambie wakuachie hapo polisi. Ukifika hapo ndio NEA headquarters Kasarani. National Employment Authority hapo. Ukiulizia maybe kutoka hapo utaelekezwa kwa zile ofisi zenye unataka kufika. Huyu anasema nilitoroka wakanirudisha ofisi, niko na kesi sasa. Na by the way, kuna msichana pia aliambia familia yake ya Komedina, akawaambia wakate ticket. Nikauliza huyo brother yake, umeambiwa ukate ticket, ako na exit? Akasema wameniambia nikate ticket. The following day boss wake alisema kuna kesi, alimwekea kesi na inachukua 3 months. Kwa hivyo hiyo ticket ilichomeka hivyo. Mtu aseme akatiwe ticket saa zile ameona kuna exit, kuna matumaini ya kupata exit na amekubaliwa. Mwarabu atafanya uharibu pesa yako yote na hata kupea exit na utabaki hapo hapo. Kama uko na kesi, hakikisha kesi yako yote imeisha, wakuambie now your exit is ready, unaweza jikatia ticket. Usikate ticket kabla hawaja confirm kama exit yako imekuwa ready. Yeah.
Halafu Rakimamu, mimi wakinipea pesa huwa wananipea nina saini, halafu ndio wananilipa. Itaweza kuleta shida kweli ama iko tu sawa? Na ninafaa kusaini na jina gani, yangu ama ya baba?
Unazionanga Ati jina ya nini?
Wakinipea pesa wananipea nina saini,
Aha.
halafu ndio wananipea pesa, wanamaliza siku mbili tatu, wananipeleka kwa benki, wanaenda kunideposit hiyo pesa. Sasa ni kusaini, nafaa kusaini jina gani, yangu ama ya babangu?
Wewe si uko na signature yako wewe na wewe uko na mchezo. Si wengine wanaweka kidole.
Nawekanga signature yangu, naweka na kidole zote mbili.
Nitumie, in fact nitumie hizo documents kwa WhatsApp hapa nione. Niutumie kwa WhatsApp. Inamaanisha umelipwa. Hiyo fomu ya kulipwa ndio una sign, ni sign yako tu vile unaweza kusign. Si hata ule bosi wako pia ana sign hapo kando.
Eh,
Hiyo ni proof kuwa wanakulipa siku yenye yote kesi ikitokezea, maybe muende polisi ama kitu yote itokezee, ataonyeshana proof kuwa alikuwa anakulipa and you signed. Hiyo watu wengi, I think 98%, maybe ni wachache wenye hawasign, lakini hiyo ni sheria, is part of the agreement with the company, kwa sababu wanakuchukua kwa watu wenye hawawajui.
okay.
Nyinyi ni watu strangers, anafanya biashara na strangers, agency na wewe, so hawezi jua utareact aje baadaye. So kuna agreement kuwa utakuwa na form, utakuwa una sign.
Ndio unasikia mtu mwingine anasema nilipwa tu mwezi moja, but unaona amesign miezi 5, alafu anasema oh, nilikuwa nimesahau. Unaona? Kuna mtu anasemanga tu, kuna watu wanakujanga juu wanataka kusaidiwa, mtu anasema like mama, nimefanya hata nyumba mwaka mmoja na nimelipwa mwezi moja, na alikuwa anasign. Akiulizwa mbona alisign, anasema ajui, ama saa ingine anasema sio yeye, ama anasema alilazimishwa. Unaona? So hiyo ni proof kuwa umelipwa. Yeah.
Nimeshukuru kwa advice yako.
So kuna mtu hapo karibu. Mili, Mili, mambo. Baadhi kuna ndege zilikuwa zinakuja jana nini Gulf, sijui watu wenye wako Nairobi wenye ndege zao zilikuwa cancelled. Kuna mtu wako hapa hivi ama amesikia kitu kama hiyo? Kuna watu walikuwa wanasafiri jana, ndege zilikuwa cancelled. Ni nini inaendelea Nairobi? Hakuna mtu anajua kenye inaendelea Nairobi.
Hatujajua Raki mama.
Kuna watu walikuwa wanaenda Oman jana, ndege zilikuwa zinasimama na nikaona kwa hapa, nimeona tu TikTok kabla sijaanza show kuwa watu wa Aviation Kenya sijui waliweka kalamu zao chini, ni mgomo. Kuna Wakenya pia wamekwama Dubai cause JKIA wamestrike. Yeah, nimesikia kwa sababu kuna msichana alikuwa anaenda kureplace msichana mwingine alikuwa mgonjwa na alikuwa kwa ndege za jana, so ndio nashindwa kunaendaje. So ni kama hiyo mgomo itaendelea mpaka lini na watu walikuwa wameshakata ticket. Yeah. Naendelea kuona Impress nitumie. Inaendelea kuangalia. Nalia poa, mimi nimeibiwa laini ya huku juzi wakafungua bank. Nimebaiwa. Ni sheria imebadilika, watu watakuwa wanawekewa laini za Saudi, mnajitumia.
Mimi hiyo laini walininunulia lakini hata sioni maana yake kwa simu yangu juu pesa tunaenda wananiwekea direct kwa M-Pesa.
Naendelea kuangalia.
Sasa hiyo laini sijui inafanya nini kwa simu yangu. Hata sijui venye inaoperatiwa.
Itakusaidia siku moja kwa sababu unaweza tumia kununua credit. Itakuwa ya maana siku moja.
Sasa nitanunua aje hata sijui mama kuioperate.
Itafika wakati, unajua wakati umeshashikwa na shida ndio utajua maana ya kitu yenye uko nayo. Saa hizi sasa wewe uko kwa zero grazing ya wifi. Ile siku utakatiwa wifi itabidi umetumia data ya Kenya ndio useme niko na line fulani. Like mama niambie vile inatumika, niambie vile itawekwa data. Bure huwezi jua, sasa utaijulia wapi na uitumii kwa sahihi.
Sasa tuambie for emergency before iturambe.
Sheila, mambo.
Unajua lazima utuambie for emergency. Hatuwezi jua. Huku wanakupeleka vizuri, mwisho wanakugeuka kama mnyama. Ni ili tujue venye kunaenda.
Mimi siku zote mimi nilikuwa naweka credit, nilikuwa nawekewa na Karo credit. Na hata walikuwa wanashindwa vile mimi nanunuliwangwa hiyo credit juu nilikuwanga online kila wakati.
Sasa si utatupea hiyo namba ya Karo tu communicate na Karo in case of anything, tunamtumia kwa M-Pesa anatutumia kwenda hapo. Haina shida. You never know what is happening tomorrow.
Unajua tunanunulia watu credit. Tunanunulia watu credit by the way, Karo ndio huwa ananunulia watu credit. Mwenye anataka kununua credit ama data, unaniambia tu na kuconnect, anakuwekea.
Sawa, nitakutafuta WhatsApp ni connect.
Hiyo haina shida. Ya, sawa sawa. Siku hizi hakuna kuenda kwa bank, una access account ukiwa kwa nyumba.
Yeah.
Ndio watu wanaanza kujua jua. Na wengine hawatawajua. Hata kuna mara mwingine ukimwambia mambo na STC anashindwa unamwambia nini.
Kama huyu wangu Rakimamu nilikaa na pesa miezi 3 bila kutumana nyumbani.
Data unabai aje?
Ninamwambia hiyo Kiarabu asijui hata kusoma, unamwambia Kiingereza hajui. Hao watu wengine ukipata tu mdosi mzuri shukuru Mungu.
Watu ni wajinga.
Tumia translate, utranslate. Hiyo ndio itakusaidia. Kenye unaongea unamtranslatea, unamuonyesha.
Oh, unaenda una Google.
Mm.
Sawa.
Ni app inaitwa Translate. Unaona? Hiyo translate sasa, ukishaandika Kizungu unafinya hapo English, translate to Arabic, unafinya Arabic, una copy, una paste tena hapo penye umeandika hiyo message yako ya Kizungu.
Okay.
Watu wakuwe kini, kuna shagara akienda wakufundisha kutransfer pesa kutoka STC Pay wanakuibia. Aha, umesikia? Kuna watu watasema wanajua kutransfer pesa alafu wanakuibia. Itakuramba. But mimi nitengenezanga video kitambo sana ya karibu 3 years imeisha, how to transfer money. Kuna wanapeananga hiyo video watu wana watch. Alafu mtu anajitumia. But ukiamua tu ati una nini? Hata nilikuwa nasema nini? Nimeenda kusoma huyo akisema hata WhatsApp ina translate. Ukiamua kwenda kwa hiyo video utawatch, lakini ukiamua kama unatuma pesa utume tu mara moja, kwa sababu ukisema tu unajaribia 100 itakukata 23 reals. Tena ukienda kujaribu tena itakukata 23. So afadhali uamue tu mara moja. Kama unatuma hiyo pesa yako yote utume mara moja ukiwa unafuata hiyo video. Lakini kama wewe ni kwa kujaribu, ujaribu tu mara ya kwanza 23 iende, alafu tena 23 iende baadaye, ndio uzoee. Hakuna mtu apotezangi pesa. Kuna mwingine nimesikia akisema baraka ikati. Hiyo baraka ni gani? Pia ni laini ama ni app? Data unanunua aje please? Nawaambia wenye Karo ananunulia credit wananunuanga data yenye tayari imewekwa. Ukimwambia kama ni 20, Kama unataka ya 20 anakununulia data ya 20 saa hiyo hiyo kwa hiyo voucher. Ni voucher, anakutumia voucher tayari yenye ni credit. Yaani yenye ni data sio credit. Kwani ni lazima utume na simu? Mtu haezi enda bank kama hujui kutumia kutuma M-Pesa. Unaenda, lakini kuna bosi wengine wanasema hawakupeleki. Kuna mtu anakutumia na anakwama na unakaa na hiyo pesa na haijakusaidia. Lakini ukikuwa mtu mwenye anajua kitu anataka, unamwambia siwezi endelea na kazi kama sijatuma pesa yangu. Lazima utafute suluhisho. Usizoeshe Mwarabu kuwa anaweza kupea pesa na ukae nayo. Unamwambia siendelee na kazi kwa sababu watoto wangu wako na njaa, familia yangu inangoja pesa. Unaona? Hapo ni sawa. Yeah. Na nimesikia kuna watu walimawaridi wamegonjeka. Wengine nimeona wananiandikia message hapa. Sijui waliwamaridi, sijui mawaridi ama tena nianzane na hiyo ofisi. Nimesukumana nayo for the last 2 months, ni kama tena ninaenda kuanza kwa sababu nasikia kuna wasichana wamelemewa kwa hiyo ofisi vibaya. We, Mungu mbele. So kama kuna mtu anataka kuongea hapa, nimeona WhatsApp Empress lakini sijaona mahali umekata exit na apsha yako. Nataka unionyeshe pahali ulikata exit na apsha yako. Nimeona umefungua lakini nataka unionyeshe exit yenye ulijikatia hapo na apsha. The message I'm trying to pass.
Hello ma,
Mambo?
poa.
Karibu.
Asante.
Uko wapi?
Sisi ndio hayo sasa kampuni. Sisi tuko Saudi Arabia, hiyo kampuni ya Almawaridi. Sasa tumegonjeka huku, tunawaambia watupeleke nyumbani, hawatupeleki sasa. Miezi 2 tumekaa miezi 2.
Wewe ndio umenitumia message?
Yeah.
Okay.
So mko wagonjwa watu sita ama nane? Nimeona message hapa. Watu 8.
Iliandikwa watu sita. Watu na kuna wenye wako kwa ofisi ingine lakini bado hawajaletwa huku.
Umesema so mnalazimishwa mwende kufanya kazi.
Sasa wanatuambia tuende kufanya kazi, tunawaambia sisi hatuna nguvu ya kufanya kazi. Wanasema tuwapatie exit. Eti daktari ataandika sisi ni wagonjwa sana.
So kwa hivyo muendelee kukaa hapo, lakini si kuna msichana nilisikia anapupu damu hapo kwa hiyo ofisi. Si kuna msichana nasikia anaharisha hapo damu.
Ndio hata bado yeye ataenda nyumbani. Hata bado yeye ataenda nyumbani yako huku.
Bado. Kuna mwingine alivunjika mguu, hawajampeleka. Walimbadilisha wakampeleka kwingine.
Na kwa nini nyinyi mkiona mwenzenu akivunjika hamchukui hata picha mtume, mnashindanga mkisema maneno ya mdomo ama mnaogopa?
Sasa tunatuma wapi? Na walimchukua hiyo wakati walimchukua hivyo wakampeleka kwa ofisi ingine ya hii ya Riyadh mahali nani yako.
Huko ile Dammam.
Barbara.
Komando ako huko Riyadh.
Lakini hamkuweza kunini, lakini si mnasema simu hiyo imechukua siku.
Alifanya alifunjika hivi, alilala, alitolewa leo kwa client akakuja akatolewa hivi leo, kesho akampeleka Riyadh.
Unajua, acheni niwaambie tu. Unajua kuna wacha niwaambie kitu moja, kama ni mbaya ni mbaya. Mimi nataka kuwapea advice tu for free.
Eh,
Apart from hiyo ofisi ya Almawaridi, kuna ofisi ingine inaitwa Samasco, sijui Samasco Raha, sijui Samasco wote. Wasichana wako huko ni 18. Wamekaa 5 months bila kazi.
mm,
Nyinyi mko hapo Almawaridi, mumegonjeka, mko na simu, badala mtumie simu yenu vizuri, mchukue tu video mjieleze, kwa sababu hamwezi jua destiny helper wenu atakuwa wapi. Nyinyi mnaogopa, bado mko kwa ofisi mnasema sisi ni wagonjwa, sisi ni wagonjwa, sisi hatujawaona. Wacheni kuonea shida aibu. Kama mtu ako mgonjwa, si muungane tu vizuri, si mmoja iwaokoe watu nane. Kwa nini mna nini?
ni ukweli.
Mbona mna nini? Mbona mnapenda kunyamaza? Unajua nyinyi, najua wengine wanasukumana ama huyu ameongea. Sasa ikikuja huyu ni fulani aliongea. Kama nyinyi wote mko nane, mubebe ujasiri, tengenezeni video. Mi niko hapa na mshene yangu na mdomo yangu kubwa, nitawarushia kwa mtandao. Hamwezi jua nani atakuja hapo kuwatafuta. Sasa mkiendelea kusema mko wagonjwa, mumeambiwa sijui nini nini, kwa sababu hakuna siku mgonjwa, hakuna siku kadama amewahi kuwa mgonjwa hata saa zile umewekewa oxygen. Juu hufai kukuwa mgonjwa, you are medically fit. Hiyo ndio tabia yao. So watasema tu nani, daktari hajasema wewe sio mgonjwa, so lazima uende kufanya kazi.
Mm,
Unaona? Uone watu wengine, msichana mwingine mlimuona hapo alikufia kwa ofisi, anajisusulia mpaka kwa ofisi akakufia hapo. Watu hawataki kusema. Na nawaambia tu, na saa hii nawaambia tu, hata kwa mfano mmoja wenu akufe, atapelekwa kwa ofisi nyingine, ama nyinyi mtatolewa kwa hiyo mpelekwe kwingine, juu wanaficha evidence. So ikiwa for real mko na genuine case, nyinyi ni wagonjwa, why are you keeping quiet? Why are you not speaking up? Because hakuna mtu atajua mko wagonjwa, embassy itawakujia. Hiyo ni kazi yao. Kuna watu wameajiriwa wanafanya hiyo kazi. Ofisi yenu ikijulikana mahali iko, mkisema sisi tuko hapa, namba ya ofisi yetu ndio hii, there's no way mtakosa kusaidika. Lakini mkiendelea kuogopa, bado mtaumia.
ni ukweli.
Siwadanganyi. Ni nyinyi mkae tu, mchukueni, tumia simu moja, sema tu huyu si mimi ni fulani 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 fulani, niko na hii shida basi. Lakini sasa mkisema tu ati mnasema tu tuko wagonjwa mdomo, nani atawasaidia? Nyinyi ndio mtaumia.
Sawa basi, tutafanya hivyo, tutafanya hivyo.
Afadhali mfanye hivyo, mjieleze, mnaeleza kitu inaeleweka. Mnasema tu sisi ni fulani fulani, tuko wagonjwa.
Tuko
People have done that na wameenda nyumbani. Sasa mbona muendee kuhangaika? Kwa sababu hatataka mkae hapo juu mnaharibia ofisi yao jina.
mm.
Acheni uoga. Kama mbaya mbaya, sisi wengine tulitoka kwa vita na tumefika.
Sembuse nyinyi mko kwa ofisi hapa, hakuna mtu atakubali kuwaona hapo. Bora mpeane information yenye inaeleweka na muhakikishe mnaongea ukweli. Hapo ndio mimi nitawaambia tu.
Sawa basi, tutafanya hivyo leo, tukutumie basi.
Mtu anasema but siwaambie solution si kurudi kwa ofisi, mtu asitoke kwa boss aseme apelekwe kwa ofisi. Hawa ni wa door to door. Boss anakurudisha kwa ofisi aende kupewa mfanyikazi mwingine juu amelipa.
Sisi ni house to house.
Hawa ni house to house. Boss atakurudisha mpaka kwa ofisi pale pale, unaona? So watu wanahangaishwa, but don't keep quiet. We have Kenyan embassy in Saudi Arabia. Jana si wasichana walikuwa wanaenda huko kwa embassy wanaomba mzigo, wenye walienda pale. Wale watu jana si walienda huko kwa deportation wakawauliza nani alikuwa anatengeneza hiyo video inaenea ina trend TikTok, lakini si watarudi nyumbani because walijieleza vile inafaa. Alafu unasikia tu watu wengine wako pale anasema ati hakuna watu wa embassy hawaombi watu mzigo. Kama huku wafurahisha wakuombe mzigo, usijivalishe viatu za watu wengine. Kuna watu wanapitia mambo mengi chini ya maji. Unaenda huko embassy, kuna watu wa mkono na wajua, kuna watu wa mkono pale embassy ya Dammam, kuna watu wa embassy wa mkono wa embassy ya Riyadh wanataka tu kuangushiwa bendera, lazima umtolee suruali ndio akusikize.
Sasa sasa sisi tuko Dammam, sisi tuko Dammam.
Hmm? Unaona, ndio nakwambia kuna watu, kuna mtu najua ako Dammam pale anajifanya anafanya na embassy, ako ni kama amefungua brothel, anakurushia wanaume kwanza, wanakukanyagia, alafu analipwa ndio anakushughulikia urudi nyumbani. Kwani tuko kwa giza gani? People are going through a lot ndio uone umepanda ndege kurudi nyumbani is not easy. So watu wakiamua kusema, watu wengine wanawahangaisha hapa comment section. Ah, watu wa embassy sijui nini, ama wengine ni wenye waliangusha mzigo, mmekuja kutetea watu comment section. Hapana. People are going through a lot. Watu wa mkono wanajua, watu wa mkono wanajua biashara wanafanyia wale wasichana. Mtu anajua we ni Kemboi, lazima ulale na amekubukia wanaume, utalala na wao alipwe, kwa sababu that is part of his business, ndio aone kama atakutengenezea makaratasi ya kurudi nyumbani. Kwanza hao driver Wajaluo na embassy Kevin, unaona kuna mtu amesema hiyo, kuna please guys come out clear, don't fear, just do video and send to like mom. Mimi nitawasukumia na nikiona hamjatengeneza vizuri nitawaongezea kwa sababu kuna msichana ako kwa hiyo alimawaridi anaarisha damu peke yake, damu peke yake iko hapo kwa floor. So mi hata nashindwa ni nini inaendelea.
Baada hajaenda nyumbani.
Unaona, hajaenda nyumbani, mko na yeye hapo. Ndio nawaambia watu wanapitia mambo mingi nyuma ya tent, na hao ni watu wengine walishalipiwa, waliuzwa pesa, wenye walikula pesa wamekaa mahali wamepumzika. Ukiwafuatilia unasikia anasema tunakufunga, sijui tunakufanyia nini. Mkuje, mkuje, tutakutana. Juu watu wanahangaika sana na watu wengine wako sawa. So Empress, nimeona apsha yako my dear, na nimeona ukisema ati exit ni wakati unaenda nyumbani. Ndio maana nakwambia hii apsha ni ya kufanya vitu zako hapo, lakini hautajikatia nayo exit because exit ni boss anafaa kulipa tax as an employer, sio employee. Ni employer ndiye analipa tax ya kukuwa na mfanyikazi, yeye ndiye atakutolea hiyo exit na anakatwa 200 riyals. Hapo kwa apsha nimeona iko sawa. So guys, I think tumebakisha 10 minutes tumalize show. Kama kuna mtu amepanda hapa juu na anaona anafungiwa, unaweza ongea. Mama Ketresi. Okay, Empress. Okay, Empress. Utanielezea. Kama ikifika huwa ananipatia anajilipia.
Jumane.
Oh, huyo ni Empress. Kuna mtu pia ako hapo juu anataka kuongea because uko karibu kumaliza show. Leo nimeanza late, hata sijakula hata lunch. Niliona sitaki kuiachilia juu najua tunaenda Ramadhani sasa, watu watakuwa busy saa zingine hata mshene itakuwa.
Ndio huyo anataka kutoka.
Lida, Kuna mtu anataka kuongea?
Yes.
Right. Tuko na only 10 minutes. Kama unataka kubukiwa ndege unaweza niambia, by the way, ndege saizi ni very affordable. Lakini sasa sijui hiyo mgomo wa Kenya itaisha lini, but naona ndege ni affordable. Na watu wenye wanasafiri kuja Kenya, lakini sio wenye wanaenda. Jacqueline anasema ebu munipandishe kidogo. Je, nitoe Mama Tracy amekaa sana, nikupandishe tukimalizia. Hii show inakuanga poa sana by the way, wanapenda. Sitakangi kumisi hii show. Huyu Jacqueline ako wapi? Kwani anasema apandishwe na hata hajatuma request yake. Jacqueline umesema upandishwe lakini hujatuma request. Aha. So guys, watu wangu wa Facebook, I want to appreciate your presence today. Mungu awabariki. Watu wangu wa YouTube, keep on subscribing to my YouTube channel by the way, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kama unataka kujoin WhatsApp groups za watu wa Gulf, unaingia kwa YouTube channel yangu, you search The Lucky Mum Debra Nyanchoka on YouTube. Ukiona hiyo profile, unafinya hiyo profile, itakuletea links. Kama unataka kuingia Saudi Arabia, unafinya hapo. Kama unataka kuingia ya Oman, unafinya Oman. Kama ni ya Lebanon, unafinya hapo. Unaona? So alafu inakuleta kwa WhatsApp. Unatuma request, unangoja na accept. Mimi ndio admin peke yake kwa hizo groups, but huwa na accept. So at least watu wanafunzana. Like mami niko Oman na contract inaisha May 7th na end month ni 9th. Nitapata salary ya hiyo mwezi kweli? Mbona ukose kupata salary yako? Utapata. Na kuna watu wanaambiwanga ati acha salary yako sijui ndio tu gain trust. Hakuna mahali mliandikiana na boss ati utaacha salary yako ya 3 months ati kama utarudi. Akulipe pesa yako yote, we mwenyewe uamue kama unarudi ama urudi. Yeah. So guys, thank you so much for joining. Wacha tuonane kesho. Sijui mmesema watu wa Saudi Arabia wataanza nini kesho? Ramadhani yenu ni kesho watu wa Saudi Arabia? Because nataka kufanya something different hii Ramadhani ikianza, at least nafanya najibu maswali because naona maswali pia ni mingi. Jacqueline Kendi, siwezi kupandisha juu hujatuma request. Nimejaribu kuangalia hapo sijaona ukituma request. So I'll be answering question kwa comment section. Oman inaanza 19 19th. Leo ni 17th, eh? Okay. Na ukiwa na shida usitume maizi ma audio mingi sijui 17 minutes, 18 minutes, sitaweza kusikiza. Just go direct to the point. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Bye. My Facebook people, bye. Oh, my YouTube people, bye. Watu wa TikTok, bye. Tuonane kesho.